We are learning about the timeline of God,
Tunajifunza kuhusiana na nyakati za Mungu,
the timeline of God towards the full establishment of the kingdom of God in the heavens and on earth.
nyakati za Mungu kuelekea kuimarishwa kikamilifu kwa ufalme wa Mungu juu mbinguni na pia hapa duniani.
This is based on what God told Daniel
Hii ni kwa minajili ya kile ambacho Mungu alimwambia Danieli
in the book of Daniel, chapter number 9,
katika kitabu cha Danieli mlango wa 9
from verse number 1 to the end of it, but specifically 24 to 27.
kuanzia mstari wa kwanza hadi mwisho wa hiyo, lakini hasa sana katika mstari wa 24 hadi 27,
When they were in captivity,
wakati walikuwa kwenye utumwani
and he decided to seek the Lord.
na akaamua kumtafuta Mungu.
He wanted to know how much long they were to stay in captivity,
Alitaka kujua, je, ni muda gani watakaa kwenye utumwa?
because when he read from the book of Jeremiah, the prophecy said that they would be in captivity for 70 years.
Kwa sababu wakati aliposoma unabii wa Yeremia, ile unabii kasema kwamba watakuwa kwenye utumwa yapata miaka 70,
And the 70 years were almost over.
na miaka 70 hiyo ilikuwa karibu inaisha.
So he went before God in prayer and fasting and repentance and asking God what happens next to the nation of Israel.
Kisha akaenda mbele za Mungu akilia, akitubu na akimuuliza Mungu, je, nini ambacho kitatendeka baadaye katika taifa la Israeli?
And the Lord gave him this timeline.
Na Bwana Mungu akampatia hii muundo wa nyakati za kiunabii.
And these 70 weeks is in the timeline of God.
Na haya majuma 70 iko kwenye nyakati za Mungu.
We don't understand how God counts his time
Hatuwezi tukaelewa vile ambavyo Mungu anahesabu nyakati zake.
as we count our calendar years.
Sisi tunahesabu ile kalenda yetu kuzingatia miaka,
But to the Lord, a day can be 1,000 years, and 1,000 years can be a day.
lakini kwa Mungu siku moja inaweza kuwa miaka 1000 na miaka 1000 inaweza kuwa siku moja.
So some of your versions will call it years, I mean 7, 7 weeks, 7 sevens.
Baadhi ya Biblia zenyu zile tafsiri zitaita majuma saba, majuma saba.
But this is what we have been looking at from the beginning of this academic year.
Lakini hii ndio ambayo tumekuwa tukiangazia tangia mwanzo wa mwaka huu wa masomo.
We did not concentrate on the first 7 weeks and the 62 weeks as given to Daniel,
Hatukuzingatia zaidi katika majuma ya kwanza 7 na kisha majuma yafuatayo 62 kama vile alivyopewa Danieli.
but we have been concentrating on the church age,
Lakini tumekuwa tukizingatia mno katika majira ya kanisa,
because that is what concerns us
kwa sababu hicho ndicho ambacho inatuhusu zaidi kama kanisa.
as the church. The church that was birthed on the day of Pentecost,
Kanisa ambalo lilizaliwa katika siku ya Pentekoste
and the church age that will come to an end on the day of rapture.
na majira ya kanisa ambayo itafikiria mwisho katika siku ya unyakuzi.
That is where we have focused on, and we have discussed a little bit about the rapture,
Hapo ndipo tumekuwa tukiangazia mno na tumejadili kiasi kuhusiana na unyakuzi,
the chronology of the rapture, how it will happen,
mpangilio wa matukio katika unyakuzi, jinsi itakavyotendeka
and who will be raptured.
na nani atanyakuliwa.
And then we have also discussed, we started discussing about the judgment of the Lord
Na kisha tulianza kwa kuangazia hukumu za Mungu
that takes place at rapture and post-rapture,
ambazo zitatendeka tu mara katika unyakuzi na kisha baada ya unyakuzi,
a period that the Bible refers to as the time of tribulation.
majira ambayo Biblia inayaashiria kama dhiki.
It is the last seven,
Ni lile juma la mwisho, lile juma la mwisho,
the last week of the 70th week, of the 70 weeks, sorry,
lile juma la mwisho katika hayo majuma 70
according to the timeline of Israel.
kulingana na nyakati za Israeli.
So we have been discussing about judgment that happens at tribulation.
Hivyo tumekuwa tukijadili kuhusiana na hukumu ambayo itatendeka katika dhiki.
We looked at the different types of judgment
Kisha tukaangazia aina tofauti tofauti za hukumu ambazo zitatendeka.
that will take place. And then last Sunday we were looking at why the Lord must judge.
Na kisha Jumapili iliyopita tulikuwa tunaangazia sababu ambazo Mungu itabidi ahukumu.
And today I promised we will look at the criteria that God will use to judge,
Na kisha leo hii ni kawaida kwamba tutaangazia mbinu ama ile tafsiri ile ambayo Mungu atatumia kuhukumu,
so that you know, because if you are going to sit for an exam, there are always rules for an exam, isn't it?
ili kwamba mpate kujua. Manake ukienda kukalia mtihani kuna sheria ambazo zinaambatana na mtihani, sivyo?
Maybe you are told the exam will be 2 hours or 3 hours.
Huenda unaambiwa kwamba mtihani itakuwa masaa mawili ama matatu.
There will be multiple choice questions.
Kutakuwa na yale majibu ya kuchagua jibu moja.
Maybe there will be an essay.
Huenda kutakuwa na ile kuandika.
There will be also discussions.
Huenda pia kutakuwa na kujadili.
And so you know that when you do that exam, it will be marked according to a certain criteria.
Hivyo unajua kwamba ikiwa utafanya huo mtihani utasahihishwa kuzingatia kanuni fulani.
So we saw how bad the judgments are going to be.
Hivyo tukaona vile mbaya na katili hukumu zitaenda kuwa.
The judgment of the horses that are already taking place now
Hukumu za farasi ambazo inatendeka sasa hivi
and will continue or will advance after the rapture.
na itaendelea na makali yake itaongezeka baada ya unyakuzi.
And the judgment of the trumpets will also take place during the tribulation, sorry.
Na hukumu za tarumbeta zitatendeka, zitaendelea pia baada katika dhiki.
And also the judgment of the bowls
Na kisha pia hukumu za mabakuli
before this period of the millennial reign,
kabla ya hii awamu ya utawala wa miaka 1000,
before Christ's second coming and then the millennial reign.
kabla kurudi kwa Yesu Kristo kwa mara ya pili, na kisha ile utawala wa miaka 1000.
So let's look at the criteria.
Hivyo basi hebu tukatazame mbinu,
The reason why we learn this is so that we may be warned.
sababu ambayo kwayo tunajifunza hili kwamba tupate kuonywa.
Otherwise, we would have just been taught about the church age to the rapture, and we say that's enough for us.
La sivyo tungefunzwa tu majira ya kanisa hadi unyakuzi, kisha tuseme hiyo inatosha kwetu.
We don't want to be part of the people that go through tribulation,
Hatutaki tuwe sehemu ya watu ambao wanapitia katika dhiki.
but we are learning about it so that we can be warned.
Tunajifunza kuihusu ili kwamba tupate onyo.
So we go to the scriptures.
Hivyo tunaenda kwenye maandiko.
What will be the standard or the criteria for judgment?
Je, viwango vya hukumu ama ile mbinu ya kuhukumu itakuwa gani?
The first one is righteousness.
Ya kwanza ni uhaki.
Individual righteousness.
Ile uhaki wa mtu binafsi,
Yeah, not group righteousness.
si ile uhaki wa kikundi,
It is individual righteousness.
ni uhaki wa mtu binafsi.
I want us to open the book of Ezekiel,
Ninataka tufungue kitabu cha Ezekieli
chapter number 14.
mlango wa 14.
We'll walk through from verse number 12 to verse number 20.
Tutasoma kote kote kuanzia mstari wa 12 hadi mstari wa 20,
And then we'll move into other chapters of the Bible,
na kisha tutaendelea na fungu zingine za Biblia,
chapters of Ezekiel and other books of the Bible.
vifungu zingine za Ezekieli, na kisha tena zile chapters zingine za Biblia.
So what will determine whether you enter the rapture or you slide into judgment?
Hivyo je, nini ambacho kitaamua aidha uingie kupitia unyakuzi ama uteleze na kuanguka katika dhiki?
Ezekiel, where are you?
Ezekieli, je, mko wapi?
Slow. I said from verse number 12
Kuanzia mstari wa 12
to 20.
hadi 20.
Okay, let's read. The Bible says,
Biblia inasema,
the word of the Lord came to me.
neno la Bwana likanijia.
That is Prophet Ezekiel speaking.
Huyo ni nabii Ezekieli anaongea.
Son of man, if a country sins against me by being unfaithful,
Mwanadamu, kama nchi itatenda dhambi kwa ajili dhidi yangu kwa kutokuwa waaminifu,
and I stretch out my hand against it to cut off its food supply,
nami nikinyoosha mkono wangu dhidi yake na kukatilia mbali upatikanaji wake wa chakula
and send famine upon it,
na kuipelekea njaa
and kill its men and their animals,
na kuua watu wake na wanyama wao,
even if these three men,
hata kama hao watu watatu, Noa, Danieli na Yobu, wangekuwa ndani ya hiyo nchi,
Noah, Daniel, and Job, were in it, they could save only themselves
ndiyo hao tu wangeweza kujiokoa
by their righteousness,
kwa uaminifu wao,
declares the sovereign Lord.
asema Bwana Mwenyezi.
Praise the Lord. Just keep it there.
Iweke tu hapo kwanza.
We will move on. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Lord was telling Daniel, I mean Ezekiel, sorry,
Bwana alikuwa anamwambia Ezekieli
that if he declares a judgment upon a land,
kwamba ikiwa ataamrisha hukumu juu ya taifa,
even if these three people who we know the Bible declares they are righteous.
hata kama hawa watu watatu ambao tunajua Biblia inawatangaza kama wenye haki,
If you read about Noah,
ikiwa utasoma kumuhusu Nuhu,
the Bible describes Noah as a righteous man.
Biblia inamwashiria Noa kama mtu mwenye haki.
If you read about Daniel,
Ikiwa utasoma kumuhusu Danieli,
the one whom God showed his timeline,
yule ambaye Mungu alimwonyesha nyakati zake za kiunabii,
the end time prophet who even the lions could not tear,
nabii wa nyakati za mwisho ambaye hata simba hawangeweza kumrarua,
the one who refused to bow before idols
yule ambaye alikataa kuinamia vinyago katika nchi ya kigeni
in a strange land and insisted on worshiping God,
na akasisitiza kumwabudu Mungu,
and he was righteous in the eyes of God.
na alikuwa mwenye haki machoni pa Mungu.
Even Job, you read about the introduction of Job,
Hata Ayubu, ukisoma kuhusiana na utangulizi wa Ayubu, alikuwa mtu mwenye haki na alimuhofu Mungu.
he was a righteous man and he feared God. But Ezekiel was being told,
Lakini Ezekieli alikuwa anaambiwa, nenda uambie watu
go tell the people that if I declare judgment on a land,
kwamba ikiwa nitatangaza hukumu kwenye nchi,
even if these three righteous men are present in that land,
hata kama hawa watu watatu wenye haki wako katika hiyo nchi,
they can only save themselves
wanaweza tu kujiokoa
and not the country,
na si nchi yote jumla,
and by their own righteousness.
na kwa uhaki wao wenyewe.
So straight away, you see there that it is right, one of the criteria is righteousness, but it's righteousness that is individual, personal.
Hivyo moja kwa moja, moja ya hizo kanuni ama ile mbinu ni kwamba ni uhaki, lakini si uhaki wa kijumla, bali ni uhaki wa kila mtu binafsi.
We cannot say that when the rapture takes place,
Hatuwezi tukasema kwamba wakati unyakuzi utakapotendeka,
all of us who are in repentance and holiness ministry,
eti sisi sote ambao tuko katika huduma ya toba na utakatifu tutanyakuliwa
we will be raptured and we will escape the judgment of God.
na kwamba tutanusurika hukumu ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Or we cannot say that us in Osu,
Ama hatuwezi tukasema kwamba sisi hapa Osu,
you know, us in Osu,
unajua sisi hapa Osu
we follow the voice of the mightiest prophets. Huh?
tunafuata sauti ya manabii wakuu,
Or some of them pledge allegiance to their bishop. You say, us, we pledge our allegiance to our bishop. You know, when the rapture takes place, us and our bishop, we will go.
ama wengine wanakiri kiapo kwa askofu wao, wanasema sisi kama watoto wa askofu, ikiwa unyakuzi itatendeka tutaenda.
It is not group.
Si kikundi,
It is individual righteousness.
ni uhaki wa mtu binafsi.
You go outside here
Ukienda hapa nje
and you find some altars, they consider themselves supreme than the other altars.
Na unapata madhabahu zingine zinajiita kwamba zinasema kwamba ziko juu kupita madhabahu zingine.
Some have even heard some say that, hey, in our altar, as we are really taught, as we are going to heaven.
Zingine madhabahu watu wamesema kwamba sisi kwetu kwa madhabahu yetu tumefunzwa sana, sisi tunaenda mbinguni.
And they look down upon people from other altars.
Na kisha wanawadharau watu kutoka madhabahu zingine.
It is not a group righteousness.
Si uhaki wa kikundi, ni uhaki wa mtu binafsi.
It is individual. The mightiest prophets have always told us
Manabii wa kwa Bwana kila wakati wametuambia
that that day when the rapture takes place,
kwamba hiyo siku wakati unyakuzi utatendeka,
we will come to realize that they have been walking alone.
tutakuja kugundua kwamba wamekuwa wakitembea peke yao.
So it is not a matter of, me, I'm so near to the mightiest prophets. Huh?
Hivyo si swala kwamba unajua mimi niko karibu na manabii wakuu wa Bwana, oh, mimi niko karibu sana,
Me, I'm so close. Oh, they are always blessing us.
oh, kila wakati wanatubariki.
That day it is your own righteousness that will save you.
Hiyo siku itakuwa uhaki wako mwenyewe ndio ambao utakuokoa.
If you don't have it, you will slide into tribulation.
Ikiwa hauna, utaanguka katika dhiki.
Move to verse number 15.
Tusonge katika mstari wa 15
And that verse number 14 is telling us that entry is actually personal, like we had been told before.
na mstari wa 14 imetuambia kwamba kiingilio kuingia ni kwa mtu binafsi kama vile tumeambiwa hapo awali.
It is actually telling us, si ati inatuambia, it's like we are reading it. It's like telling us.
Inatuambia kana kwamba inatuambia 15,
Okay, 15. Or if I send wild beasts through that country,
ama kama nikipeleka wanyama pori katika nchi hiyo
and they leave it childless,
na kuifanya isiwe na watoto,
and it becomes desolate,
nayo ikawa ukiwa,
so that no one can pass through it because of the beasts.
kwamba hakuna mtu apitaye katika nchi hiyo kwa sababu ya wanyama pori.
Continue to 16.
Tuendelee hadi 16.
As surely as I live, declares the sovereign Lord, even if these three men were in it,
Hakika kama niishivyo, asema Bwana Mwenyezi, hata kama hao watu watatu wangekuwa humo,
they could not save their own sons or daughters.
wasingeweza kuokoa wanao ama binti zao.
They alone would be saved,
Wao pekee yao wataokolewa,
but the land would be desolate.
lakini nchi itakuwa ukiwa.
So verse 15 brings in another angle,
Hivyo mstari wa 15 inaleta ile hoja nyingine
that they cannot even save their own sons or daughters.
ya kwamba hawawezi hata wakaweza kuokoa watoto wao, binti zao na ndugu wale wanao.
It is personal righteousness.
Ni uhaki wa kibinafsi.
So that's why I have been telling you,
Hivyo ndo sababu nimekuwa nikiwaambia
don't rely on the salvation of your parents.
kwamba usitegemee wokovu wa mzazi wako.
Get your own salvation.
Pata wokovu wako mwenyewe.
It doesn't matter even if your father is the archbishop,
Haijalishi hata kama babako ni askofu mkuu,
or your father is a bishop, or your mother is a bishop,
ama babako ni askofu, ama mamako ni askofu, mwangalizi, mchungaji,
an overseer, pastor. The ones who come to us when we are having meetings, and they are the ones who are directing the issues in the ministry.
wale ambao wanatujia wakati tuko na mikutano, ambao wanaelekeza na kuweza kuendesha masuala katika huduma.
It does not matter.
Haijalishi.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
When that day of judgment comes,
Wakati hiyo siku ya hukumu itakapokuja,
your father will only save himself.
babako ataweza tu kujiokoa,
Your mother will only save herself.
mamako ataweza tu kujiokoa mwenyewe.
You will have to stand on your own righteousness.
Itabidi usimamie uhaki wako mwenyewe.
Somebody may ask,
Mtu anaweza akauliza, lakini je, inakuwaje
but how comes the mightiest prophet told us that they saw some people are entering with their families,
kwamba manabii wakuu wa Bwana walituambia kwamba waliona baadhi ya watu wakiingia na familia zao,
specifically holding the hands of their children?
hasa kabisa wakishika mikono za watoto wao?
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Those who will enter with holding the hands of their children,
Wale ambao wataingia wakishika mikono za watoto wao
those children, those who are righteous and their children are young, they still don't know the truth, below 12 years old.
ni wale ambao hao wazazi watakuwa wenye haki, na kisha watoto wao watakuwa wachanga kabisa, hawajui jambo lolote.
Kinangabeki hapa, Mary hapa,
Kina Beki hapa, Mary hapa,
Israel there, and those children of ours in Sunday school.
Israeli hapo, na hao watoto wetu katika shule ya Jumapili.
Those young ones, they don't know between wrong and right.
Hawa wachanga hawajui kuhusiana na mbaya ama zuri.
They entirely depend on the faith of their parents.
Kikamilifu wanategemea imani ya wazazi wao.
Those ones, if their parents maintain righteousness, as they enter, the young ones will automatically enter with them.
Watoto kama hao, ikiwa wazazi wao watakuwa wenye haki, wakati watakapoingia watawashika mikono na kuingia pamoja nao.
But those who are of age,
Lakini wale ambao wana umri,
who can distinguish between right and wrong,
ambao wanaweza tofautisha kati ya nzuri na mbaya,
and especially youths like you,
na haswa sana vijana kama nyinyi,
you cannot count on that.
hamwezi mkahesabia hiyo.
The Lord was telling Ezekiel
Bwana alikuwa anaambia Ezekieli
that even if Noah was there
kwamba hata kama Nuhu angekuwapo
and Daniel was there
na Danieli angelikuwako na Yobu angelikuwako, miongoni mwa hukumu wake
and Job was there, in the midst of his judgment, they could not even save their own children.
hawangeweza hata kuokoa watoto wao wenyewe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And you know the life of Noah.
Na mnajua maisha ya Nuhu,
He lived a righteous life before God.
aliishi maisha ya haki mbele za Mungu,
And he had 3 children
na alikuwa na watoto watatu
who also had their wives.
ambao wao walikuwa pia na wake zao, pia walikuwa watu wenye umri.
Those who were adults. The reason why they were saved is because they too followed their father in the righteousness.
Sababu ambayo waliokolewa ni kwa sababu wao pia walifuata baba yao katika uhaki wake.
Suppose they were sinful,
Wazia tu wangelikuwa wenye dhambi,
the Lord would have not spared them.
Bwana angeliwanusuru,
They would have been judged in the floods.
wangehukumiwa katika mafuriko.
Take like Lot.
Chukulia kama Luti.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
He could not save his wife by his righteousness.
Hangeweza kuokoa mke wake kwa uhaki wake.
All of them, they were being evacuated
Wote walikuwa wanahamishwa kutoka Sodoma,
from Sodom. And then all of them are given the same instruction.
na kisha wote wanapatiwa maagizo yale yale kwamba msiangalie nyuma, kimbieni,
Don't look back. Hurry. Run to your destination.
kimbieni hadi hatima yenu,
Because I'm about to destroy Sodom.
kwa sababu niko karibu kuangamiza Sodoma.
And as they are running,
Lakini wanapokimbia,
then Lot's wife did what? Looked back.
kisha mkewe Loti akaangalia nyuma,
And she could not be saved because of the righteousness of her husband.
na hangeweza kuokolewa kwa sababu ya uhaki wa mume wake.
She was turned into a pillar of salt.
Aligeuzwa akawa mnara wa chumvi, na binti zake ambao walikuwa watiifu
And the daughters who are obedient and also following the way of their father,
na pia kufuata njia ya haki ya baba yao,
they were saved together with their father.
waliokolewa pamoja na baba yao.
So righteousness, but it should be personal righteousness.
Hivyo uhaki, lakini inapaswa kuwa uhaki wa mtu binafsi.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
If you're still relying on the salvation of your parents, just stop, get your own salvation.
Ikiwa bado unategemea wokovu wa wazazi wako, wachana na hiyo na kisha utafute wokovu wako mwenyewe.
Go to verse number 17.
Twende katika mstari wa 17.
Or if I bring a sword against that country and say, let the sword pass throughout the land, and I kill its men and their animals,
Au kama nikileta upanga dhidi ya hiyo taifa na kusema, upanga na upite katika nchi yote, nami nikiua watu wake na wanyama wao,
as surely as I live,
hakika kama niishivyo,
declares the sovereign Lord,
asema Bwana Mwenyezi,
even if these three men were in it,
hata kama hao watu watatu wangekuwamo,
they could not save their own sons or daughters.
wasingeweza kuokoa wanao wala binti zao.
They alone would be saved.
Wao tu pekee wangeokolewa.
Continue to 19.
Tuendelee hadi 19.
Or if I send a plague
Au kama nikipeleka tauni katika hiyo nchi
into that land and pour out my wrath upon it
na kumwaga ghadhabu yao juu ya hiyo nchi kwa kumwagwa kwa damu, kuua watu wake na wanyama wao,
through bloodshed, killing its men and their animals, as surely as I live,
Hakika kama niishivyo,
declares the sovereign Lord,
asema Bwana Mwenyezi, hata kama Noa, Danieli na Yobu wangekuwamo,
even if Noah, Daniel, and Job were in it, they could save neither son nor daughter.
wasingeweza kuokoa mwana wala binti.
They would save only themselves
Wao wangeweza kujiokoa wenyewe
by their righteousness.
kwa uadilifu wao.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So we see the first criteria is righteousness.
Hivyo tunaona ile mbinu, kanuni ya kwanza ni uhaki.
We will come down to look further into this righteousness, what it means to us.
Tutarudi nyuma na kuangazia kwa vilindini kuhusiana na huu haki inamaanisha nini kwetu.
But the first criteria to escape the judgment of God is that when he brings his judgment, let him find you righteous. You will escape.
Lakini mbinu moja ya kwanza ya kuweza kunusurika katika hukumu ya Mungu kwamba wakati anapoleta hukumu, wacha kupate ukiwa mwenye haki na utanusuriwa.
Go to Ezekiel, the chapter number 20.
Twende katika Ezekieli mlango wa 20, mlango wa 18
Sorry, chapter number 18 and verse number 20.
mstari wa 20.
I think I can start from verse number 4. It's okay, I'll come back to verse number 4. The Bible says,
Tarudi. Biblia inasema
the soul who sins is the one who will die.
roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Which means the soul that sins is the one that will be judged.
Kumaanisha nafsi, roho ambayo inafanya dhambi ndiyo ambayo itahukumiwa.
The son will not share the guilt of the father,
Mwana hatashiriki hatia ama makosa ya babake,
nor will the father share the guilt of the son.
wala baba hatashiriki hatia ya mwanawe.
The righteousness of the righteous man
Uhaki wa mtu mwenye haki
will be credited to him.
utaadhimiwa kwawe,
And the wickedness of the wicked
na uovu wa mtu mwovu
will be charged against him.
utahukumiwa kwake yeye.
So it is the individual righteousness.
Hivyo ni uhaki wa kila mtu binafsi.
Personal, if you want to say, if you want to call it also.
Mtu binafsi, ikiwa ungependa kuita pia.
The criteria will be righteousness, but it is individual, not group,
Mbinu itakuwa uhaki, lakini itakuwa ya mtu binafsi, si ya kikundi, si ya jamii.
not family. So some of us say, in our family,
Kwa sababu baadhi yetu tunasema katika familia yetu,
we are born again.
tumeokoka, sisi tunaingia kwa unyakuzi.
We are entering the rapture. It will be individual.
Itakuwa ya kila mtu binafsi.
It's good for you to pray for your family.
Ni vyema kwako wewe kuombea familia yako.
It's good for you to evangelize to your family.
Ni vyema kwako wewe kufanyia familia yako injilisti.
It's good for them to come and join the holy ministry of the Lord.
Ni bora kwa wao kukuja na kuungana na huduma mtakatifu wa Mungu.
But when they join, preparation for rapture becomes personal.
Lakini wanapoungana, maandalizi ya unyakuzi inakuwa ya mtu binafsi.
You can read the Bible together,
Mnaweza soma Biblia pamoja,
share the Bible as a family,
mshiriki Biblia kama familia, muombe kama familia.
pray as a family. But when that day comes,
Lakini wakati hiyo siku itakapokuja,
it is not a matter of our family. It is personal.
haitakuwa swala la familia yetu, itakuwa mtu binafsi.
Verse 4 of the same chapter.
Mstari wa 4 ya hicho fungu hiyo,
What does it say?
je, inasema nini?
For every living soul belongs to me,
Kwa kuwa kila roho ni mali yangu,
the Father as well as the Son.
kama vile ilivyo roho ya Baba, vivyo hivyo roho ya Mwana
Both alike belong to me.
ni mali yangu zote.
It's the soul who sins. The soul who sins is the one who will die.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So we come down to ask now, if the criteria is righteousness,
Hivyo tunarudi kwetu sasa. Ikiwa mbinu sasa ni uhaki,
how do we obtain that righteousness?
je, ni kwa namna gani tunaweza pata huo uhaki?
How do you know whether you are righteous
Je, utawezaje kujua kwamba wewe ni mwenye haki ama kama hauko mwenye haki machoni pa Bwana?
or you are not righteous in the eyes of the Lord? How do you obtain that righteousness?
Je, utawezaje kupata huo uhaki?
Now, In the Old Testament,
Sasa katika Agano la Kale,
the days of Noah, the days of Daniel, the days of Job, as we have seen them counted as righteous,
siku za Noa, siku za Danieli, siku za Ayubu, kama vile tumekwisha ona wakihesabiwa wenye haki, na zingine wengine zaidi, hata Enoch
and many more, even Enoch, who never tasted death.
ambaye hakuonja kifo.
In their days, righteousness was counted on obeying the laws of God.
Katika siku zao uhaki ilihesabiwa katika mbinu ya kutii zile sheria za Mungu,
Having faith in God
kukuwa na imani kwa Mungu
and obeying the laws of God.
na kuzitii sheria za Mungu.
And if in any case somebody sinned,
Na ikiwa kwa njia yote mtu anatenda dhambi,
went against the laws of God,
mtu kama angeenda kinyume na sheria za Mungu,
there were laws guiding a restoration for those who sinned,
kulikuwa na sheria ambazo zilikuwa zinaongoza urejesho kwa wale ambao walitenda dhambi,
like the sin offering
kama vile ile sadaka ya dhambi
that was to be offered
ambayo ilistahili kutolewa, ama ambayo ilistahili kutolewa
or that was to be made to restore the fallen person
ili kurejesha mtu ambaye ameanguka
back to righteousness.
kurudi katika uhaki.
You can read a lot about it in Hebrews chapter number 9. I think it summarizes how it was done.
Unaweza soma yote kuhusiana katika kitabu cha Waebrania mlango wa 9. Nafikiria inaweka kwenye mtasari yote kama vile ilivyofanyika,
And even the book of Leviticus,
na hata kitabu cha Walawi
talking about the different offerings, love offering, sin offering, fellowship offerings, all those offerings.
ikizungumza kuhusiana na zile sadaka tofauti tofauti, sadaka ya upendo, sadaka ya dhambi, hizo zote.
And if somebody went against the law of God,
Na ikiwa mtu angeenda kinyume na sheria ya Mungu,
there was a sin offering that you were to offer, and it would restore you back to righteousness.
kulikuwa na sadaka ya dhambi ambayo ulistahili kutoa na ingekurejesha kwa uhaki.
That is in the Old Testament.
Hiyo ni katika Agano la Kale.
They had first had to have faith in God
Kwanza kabisa kulistahili kuwa na imani katika Mungu
and then obey his laws.
na kisha kutii sheria zake.
And in case of sin,
Na ikiwa dhambi ingepatikana,
have the offerings, the sin offering to restore them to righteousness.
kungetolewa zile sadaka ya dhambi kuwarejesha kwa uhaki.
In our days,
Katika siku zetu,
the days of the New Testament,
siku za Agano Jipya,
when Jesus has come
wakati Yesu amekuja
and has been crucified
na amekwisha sulubishwa
as a sin offering for us,
kama sadaka ya dhambi kwetu sisi,
and he has been buried, and is risen, and is seated at the right hand of the Father.
na ameshazikwa na akafufuka na akaketi katika mkono wa kuume wa Baba,
And he left disciples to propel the gospel,
na akawaacha wanafunzi wake kuendeleza Injili
and also sent us the Holy Spirit
na pia kututumia Roho Mtakatifu
to help us in our walk and in obtaining this righteousness.
kutusaidia katika mtembeo wetu na katika kupata uhaki huu.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
This righteousness is obtained through our Lord Jesus.
Huu uhaki unapatikana kupitia Bwana wetu Yesu Kristo.
I will read that in a short while, but first let us take a small walk in the book of Romans chapter number 4.
Nitasoma hiyo kwa muda mfupi ujao, lakini hebu tuchukue mtembeo kiasi katika kitabu cha Warumi mlango wa 4.
Let us read a little bit from verse number 1. There we'll go up to about 8, we jump to 12, then we jump to 14, and I think I will be okay there.
Hebu tusome kuanzia mstari wa kwanza 8, turuke 12, turuke 14, tukiendelea hivyo.
Does the scripture, the soft copy version, does it have titles?
Je, hiyo Biblia kimtandao, je, iko na mada?
Mine says Abraham justified by faith.
Mada yangu inasema Abrahamu anahesabiwa haki kwa imani.
Yeah. What then shall we say that Abraham, our forefather, discovered in this matter?
Tuseme nini basi kuhusu Abrahamu baba yetu kwa jinsi ya mwili, yeye alipataje kujua jambo hili?
The matter is righteousness. Eh?
Jambo hilo ni uhaki.
If, in fact, Abraham was justified by works,
Kwa maana ikiwa Abrahamu alihesabiwa haki kwa matendo,
he had something to boast about,
basi anacho kitu cha kujivunia,
but not before God.
lakini si mbele za Mungu.
What does the scripture say?
Basi maandiko yanasema nini?
Abraham believed God,
Abrahamu alimwamini Mungu
and it was credited to him as righteousness.
na ikahesabiwa kwake kama haki.
That is in the Old Testament.
Hiyo ni katika Agano la Kale.
In the Old Testament,
Katika Agano la Kale
you were counted as righteous when you had faith in God, you believed in God, and then you went ahead and obeyed his laws.
ulihesabiwa tu haki wakati uliamini Mungu, ukaendelea na kuwa na imani, na kisha ukaendelea mbele kutii sheria zake.
Go back to verse number 3.
Turudi katika mstari wa 3.
What does the scripture say? Abraham believed God, and it was credited to him as righteousness.
Kwa maana maandiko yasemaje? Abrahamu alimwamini Mungu na ikahesabiwa kwake kuwa haki.
When God told him,
Wakati Mungu alipomwambia,
leave your people,
wachana na watu wako,
leave your land,
wachana na nchi yako,
and go to a place I will show you.
na kisha uende mahali nitakakokuonyesha.
He did not know the place,
Yeye hakujua hapo mahali,
but he believed the God who was talking to him.
lakini alimwamini Mungu ambaye alikuwa anaongea naye, na akaachana na babake, akaacha ndugu zake, akachukua tu binamu wake, yule mke wake, na kisha wakaondoka.
And he left his father, he left his brothers, he only took his nephew and his wife, and they left. Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And he was worried.
Na alikuwa na wasiwasi.
He was saying, now God, you are calling me.
Alikuwa anasema, sasa Mungu unaniita,
You are telling me to leave my people
unaniambia niondoke kwa watu wangu na kisha niende kwa nchi utakayonionyesha, lakini na shida moja, sina mtoto mimi.
and go to a land that you will show me. But I have one problem. I don't have a child. In fact, the one who will be my heir
Hata hivyo, yule ambaye atakuwa mrithi wangu ni mtu mwingine, si ile uzao wangu mwenyewe.
is someone else, not my own offspring. And the Lord promised him that he will give him a son of his own.
Na kisha Mungu akamwahidi kwamba atampatia mwana wa uzao wake mwenyewe, na akamsababisha akainua madhabahu na akatoa dhabihu, na kisha Mungu akajiwasilisha
He made him raise an altar and offer sacrifice. And the Lord appeared and told him that his descendants will be as many as the stars in the sky.
na akamwambia kwamba ule uzao wake utakuwa zaidi kuliko kuzidi zile idadi za nyota angani.
He believed God.
Alimwamini Mungu.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Finally, Isaac came.
Hatimaye Isaki akaja,
And Isaac was the son of the promise,
na Isaki alikuwa mwana wa ahadi, si Ishmaeli
not Ishmael, that Sarah led him into having.
ambaye Sarai alimwongoza kumpata.
Isaac was the son of the promise.
Isaki alikuwa mwana wa ahadi.
So finally, Isaac comes.
Hivyo hatimaye Isaka akaja.
And as Isaac is growing, then one day the Lord tells him,
Na wakati Isaki anapokuwa, kisha siku moja Bwana akamwambia,
take that son of yours and go up the mountain
chukua huyo mwanao na ukapande juu kwenye mlima na umtoe dhabihu.
and sacrifice. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He did not doubt God.
Hakumshuku Mungu,
He went with his son. I know it's difficult.
akaenda na mwanawe. Najua ni ngumu.
Sometimes God can ask you to do difficult things. Huh?
Wakati mwingine Mungu anaweza kuuliza kufanya mambo magumu.
Continue walking with God.
Endelea kutembea na Mungu.
When you walk with him, sometimes you reach a place he asks you to do something that is difficult.
Wakati mwingine unapoendelea kutembea na Mungu anakufikisha mahali na anakuuliza ufanye kitu ambacho ni ngumu.
You scratch your head
Unajikuna kichwa.
and you go back and confirm with your pastor. Na hii ni Mungu kweli?
Unaenda unadhibitisha kwa mchungaji wako, na huyu ni Mungu kweli?
You confirm with people around.
Unajaribu kuulizia watu karibu nawe,
At least trying to get some consoling voice that will tell you, no, that is not the Lord. Just do your own things.
angaa kupata sauti ya faraja ambayo itakwambia hapana, hiyo sio Mungu, endelea na mambo yako tu.
Abraham was in that state.
Abrahamu alikuwa katika hali hiyo.
Go and sacrifice your son.
Nenda ukamtoe mwanako kama dhabihu, na bado alimwamini Mungu.
And he still believed God. The book of Hebrews says that he believed God, that the God who gave him Isaac
Kitabu cha Waebrania anasema kwamba alimwamini Mungu, kwamba Mungu ambaye alimpatia Isaki
could still give him another son or other children.
bado angeweza kumpatia mwana mwingine ama watoto wengine.
And he went to sacrifice.
Na akaenda mbele katika dhabihu,
But God did not allow him to sacrifice Isaac.
lakini Mungu hakumruhusu kumtoa dhabihu Isaki.
Instead, he provided a ram.
Badala yake akamtoa yule ndume jike,
But
lakini akamtoa kondoo yule ndume.
that process of believing God, the action he took,
Katika hiyo hatua ya kumwamini Mungu, hatua aliyoichukua,
that is what made him to be counted as righteous.
hicho ndicho ambacho kilimfanya ahesabike kama mwenye haki.
Believing God and leaving his people and going to a strange land.
Kuamini Mungu na kuachana na watu wake, kwenda katika nchi ya kigeni, kuamini Mungu na kumchukua mwanawe tayari kumtoa dhabihu.
Believing God and taking his son ready to sacrifice. That is when God appeared to him and told him, I have proven that surely you have faith in me or you love me. Praise the Lord.
Hapo ndipo Mungu alimtokea na kumwambia kwamba nimethibitisha hakika yake una imani nami na kwamba unanitumaini.
So let's continue.
Hebu tuendelee.
Now, when a man works,
Sasa wakati mtu anapofanya kazi,
his wages are not credited to him as a gift,
ile mshahara wake hauhesabiwi kwake kama zawadi,
but as an obligation.
bali ni haki yake.
Paul was trying to prove to the Romans
Paulo alikuwa anajaribu kuwadhibitishia Warumi
that the righteousness that Abraham had,
kwamba uhaki ambao Abrahamu alikuwa nao ama ule ambao ulihesabiwa kwake
or that was credited to him, was not because of works,
haukuwa kwa sababu ya kazi,
not because of any good that he did,
si kwa sababu ya matendo mema yote aliyotenda,
but because of his belief in God,
bali kwa sababu ya imani yake katika Mungu, ile imani aliyokuwa nayo kwa Mungu.
the faith he had in God. Continue to verse number 5.
Tuendelee hadi mstari wa 5.
However, to the man who does not work but trusts God who justifies the wicked,
Lakini kwa mtu ambaye hafanyi kazi na anamtumaini Mungu, yeye ambaye huhesabiwa waovu haki,
his faith is credited as righteousness.
imani yake inahesabiwa kuwa haki.
So there is the faith in God.
Hivyo kuna imani katika Mungu.
I am describing righteousness. There is the faith in God, belief in God, trusting in God.
Ninaelezea uhaki, imani katika Mungu, ukuamini katika Mungu, kumtumainia Mungu.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
All these put together
Haya yote yakiungamanishwa
is counted as righteousness.
inahesabiwa kuwa haki.
In the Old Testament, that was counted as righteousness.
Katika Agano la Kale hiyo ilihesabiwa kama haki.
Faith in God, belief in God, trusting in God, and then also doing what he's saying, obeying him.
Imani kwa Mungu, kuamini Mungu, tumaini kwa Mungu, na kisha kufanya kila ambacho anasema, kumtii.
Let's continue.
Hebu tuendelee mstari wa 6.
Verse number 6. David says the same thing
Daudi pia alisema vivyo hivyo
when he speaks of the blessedness of the man to whom God credits righteousness
aliponena juu ya baraka za mtu ambaye Mungu alimhesabia haki
apart from works.
pasipo matendo.
Verse number 7.
Mstari wa 7.
Blessed are those whose transgressions are forgiven. This is from Psalms 32:1. Blessed are those whose transgressions are forgiven,
Hii ni katika Zaburi 32:1. Wamebarikiwa wale ambao wamesamehewa makosa yao,
whose sins are covered.
ambao dhambi zao zimefunikwa.
Blessed is the man whose sin the Lord will never count against him.
Heri mtu yule Bwana hamhesabii dhambi zake.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So according to the description
Hivyo kuzingatia ile ufafanuzi
that Paul is giving Using David as an example,
ambao Paulo anapeana akitumia Daudi kama mfano
or using the words of David,
ama kuyatumia maneno ya Daudi,
he brings in another angle of righteousness.
analeta ile mfumo, mtazamo mwingine wa uhaki.
The man whose sins are forgiven.
Mtu ambaye dhambi zake zimesamehewa.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
The man whose sin God does not count on him.
Mtu ambaye Mungu hamhesabii dhambi zake.
That's another angle of righteousness.
Hiyo ni mtazamo mwingine wa uhaki.
So believe in God.
Hivyo kuamini katika Mungu, kuwa na imani kwa Mungu na kumtumainia Mungu, na kisha dhambi zako zinasamehewa, ama Mungu hakuhesabii.
Have faith in God. Trust in God. And your sins are forgiven. Or God does not count them on you. In the eyes of God, according to the Old Testament, you are counted as righteous.
Macho ya Mungu, kuzingatia agano la kale, unahesabiwa kuwa mwenye haki.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Can you jump to verse number, what does 9 say?
Je, 9 inasema nini?
Okay. Let me just follow through to 12.
Hebu nikaendelee tu hadi 12.
Is this blessedness only for the circumcised
Je, huku kubarikiwa ni kwa wale waliotahiriwa peke yao
or also for the uncircumcised?
au pia na kwa wale wasiotahiriwa?
We have been saying that Abraham's faith was credited to him as righteousness.
Tunasema imani ya Abrahamu ilihesabiwa kwake kuwa haki.
Under what circumstance was it credited?
Je, ni lini basi ilipohesabiwa kwake kuwa haki?
Was it after he was circumcised
Je, ilikuwa kabla au baada yake yeye kutahiriwa?
or before?
Ama kabla?
It was, wacha kwenda haraka sana. It was not after, but before.
Haikuwa baada ama kabla.
Here, what Paul was trying to dismiss from the Romans,
Hapa kila ambacho Paulo alikuwa anajaribu kufutilia mbali kutoka kwa Warumi,
he was trying to discredit circumcision as a standard or a measure of righteousness.
alikuwa anajaribu kutohesabia haki ile kutahiriwa kama kiwango cha uhaki.
Because in the church that was in Rome,
Kwa sababu katika kanisa lililokuwa kule Roma,
the Jewish people who were there,
watu wa Yahudi waliokuwa pale
they were discrediting the Gentiles
walikuwa na kosa kuhesabiwa wale watu wa mataifa haki,
who had believed in Jesus Christ.
wale ambao walikuwa wameamini katika Kristo Yesu
They were discrediting them and saying, you are not circumcised, so you are not counted righteous.
walikuwa na wahukumu na kusema kwamba nyinyi hamjapaswa tohara, hivyo basi nyinyi si wa haki.
So he was trying to reason out with them
Hivyo alikuwa anajaribu kuwaza pamoja nao,
and telling them that the righteousness that was counted on Abraham,
akiwaambia kwamba uhaki ambao ulihesabiwa kwa Abrahamu
first, it was not because of works.
kwanza kabisa haikuwa kwa sababu ya matendo.
Secondly, it was not because of circumcision.
Ya pili haikuwa kwa sababu ya kutiwa tohara.
In this church,
Katika ile kanisa
people are still divided about circumcision.
watu bado wamekuwa na migawanyiko katika kutiwa tohara.
For my sons here,
Kwa wana wangu hapa,
the daughters also, but the daughters is not too much.
mabinti hapa, lakini kina binti si ile kali kabisa.
People are still divided even in the church. One day there was a debate in the bishop's wall. People are debating about circumcision. I looked at it and I said, this one, they are not yet transformed.
Watu bado wako na migawanyiko katika kanisa kwa sababu ya tohara, kama vile ile mjadala wakati mmoja ya maaskofu.
Because so you'll hear some people say, oh, circumcision, it's even in the Bible.
Kwa sababu utasikia watu fulani wakisema hata tohara hata iko kwenye Biblia.
They say there is no sin in being circumcised.
Wanasema kwamba hakuna dhambi katika kutahiriwa.
So they argue like that.
Hivyo basi wanajaribu kufikiria namna hiyo,
But they don't understand under what circumstance God gave out circumcision.
lakini hawaelewi ni kwa vigezo vipi ambavyo Mungu alipeana tohara.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So the same thing was in Rome, in the Church of Rome.
Basi jambo hilo hilo lilikuwa kwenye kanisa la Roma.
And Paul was writing to them
Paulo alikuwa anawaandikia
so that they don't refute the Gentiles,
ili kwamba wasiweze kuwadharau wale watu wa mataifa,
counting them as unrighteous
wakiwahesabiwa kama wasio na haki kwa sababu ya kutiwa tohara.
because of circumcision. So you hear him reasoning out and saying,
Hivyo unamsikia akijaribu kuchambua pamoja nao na kusema
Abraham was counted righteous
Abrahamu alihesabiwa mwenye haki
before circumcision.
kabla ya ile kutahiriwa.
So it's not because of circumcision that he was counted righteous. So actually, circumcision has got no value in righteousness. That one, if you are doing, you're either doing it to satisfy your culture, or you are doing it to satisfy some medical requirements. Either of those two. But when it comes to righteousness, circumcision has got no place.
Inapojilia kwa uhaki, ile kutiwa tohara haina mahali popote.
Okay. 11. Did we read 10? Did we read 10?
Je, tulisoma 10?
Oh, yeah. Okay. 11.
11.
And he received the sign of circumcision
Alipewa ishara ya tohara
as a seal of the righteousness that he had by faith while he was still uncircumcised.
kuwa muhuri ya haki aliyokuwa nayo kwa imani hata alipokuwa bado hajatahiriwa.
When you go for evangelism
Wakati mnapoenda kwa injilisti
and that issue of circumcision comes up,
na hilo swala la tohara lijitokeze, tumia hili andiko.
use this scripture. Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Righteousness was through faith, not circumcision. Okay?
Uhaki ilikuwa kupitia imani, si tohara.
So the Bible says that circumcision just came as a seal. The way right now, the seal on us that we belong to God is the Holy Spirit. The Holy Spirit is a seal. In the early days for the Israelites, the seal that they belonged to God was the circumcision. But it was not the righteousness, because some of them were circumcised and they still died in sin and they are burning in hell today.
Ile muhuri, ile tohara ni muhuri tu. Muhuri wetu sisi kama baada ya kuja kwa Yesu ni Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Sijui kama imbaya tuko na wewe ama unasema nyingine, labda unakata kidogo, I don't know. Or maybe you are guilty. Hutaki niguzie circumcision, ni sawa tu. So, and he received the sign of circumcision, a seal of righteousness that he had by faith while he was still uncircumcised.
Hivyo alipewa ishara ya tohara kuwa muhuri wa haki alipokuwa nayo kwa imani hata alipokuwa bado hajatahiriwa.
So then, he is the father of all who believe, but have not been circumcised, in order that righteousness might be credited to them.
Vivyo hivyo awe baba wa wale waliotairiwa, ambao si kwamba wametairiwa tu, bali pia wanafuata mfano wa imani ambayo baba yetu Abrahamu alikuwa nayo kabla ya kutairiwa.
Hiyo version yako inasema ni baba ya waliotairiwa. Hii yangu inasema ni baba ya the father of all who believe.
Ni baba wa wale walioamini.
Yeah. He's a father of faith, belief, not for the circumcised. He's not the father of the circumcised. He's the father of the believers. Hapo nafikiri hiyo Kiswahili imekosea, eh? Hiyo ni NIV.
Ni baba.
Okay. That's why it's good to read different versions, eh?
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
He's the father of all who believe,
Ni baba wowote walioamini
but have not been circumcised,
lakini bado hawajatahiriwa,
in order that righteousness might be credited to them.
ili kwamba uhaki upate kuhesabiwa kwao.
So when it comes to that righteousness,
Hivyo inapojilia huo uhaki,
it's not because of circumcision, it's because of belief.
si kwa sababu ya tohara,
Let's go to 12. I wanted to jump to 12.
ni kwa sababu ya kuamini. Hebu turuke hadi 12. Nitaka kusoma 12.
And he's also the father of the circumcised who not only are circumcised, but who also walk in the footsteps of the faith that our father Abraham had before he was circumcised.
Vivyo hivyo awe baba wa wale waliotairiwa, Ambao si kwamba wametahiriwa tu, bali pia wanafuata mfano wa imani ambayo baba yetu Abrahamu alikuwa nayo kabla ya kutahiriwa.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So you see,
Hivyo unaona
Abraham counted righteous
Abrahamu alihesabiwa mwenye haki
before circumcision.
kabla ya tohara.
So he's the father of those who believe.
Hivyo ni baba wa wale ambao waliamini.
But even those who are circumcised,
Lakini hata wale ambao walitahiriwa,
like in our case, those who received circumcision before they were born again, they did their cultural circumcision or whatever circumcision. Wengine wanasema church, wengine wanasema nini, whatever it was, whatever you did. But he's saying, but even to those who are circumcised,
anasema hata kwa wale ambao walitahiriwa,
if they walk in the footsteps of the faith
ikiwa watatembea katika zile hatua za imani za baba yetu Abrahamu
of our father Abraham that he had before circumcision,
ambayo alikuwa nayo kabla ya kutahiriwa,
they are also counted righteous.
wao pia watahesabiwa wenye haki.
So it's more about the faith and the belief in God,
Hivyo ni zaidi kabisa katika imani na katika tumaini na katika Mungu.
the trusting in God.
Ile tumaini kwa Mungu.
Okay, that was in the Old Testament.
Vyema, hiyo ilikuwa katika Agano la Kale.
Let's come to the New Testament.
Hebu turudi katika Agano Jipya.
How are you counted righteous, or how do you obtain this righteousness?
Je, ni kwa njia gani utahesabiwa mwenye haki, ama je utapataje huu haki?
Go to chapter number 3 of Romans,
Twende katika mlango wa 3 wa Warumi,
verse number 21 to 24.
mstari wa 21 hadi 24.
He's saying,
Anasema,
but now a righteousness from God apart from law has been made known, to which the law and the prophets testify.
lakini sasa haki itokayo kwa Mungu imethibitishwa pasipo sheria, ambayo Torati na manabii wanaishuhudia.
In the Old Testament,
Katika Agano la Kale
they obtained righteousness
walipata uhaki
by having faith in God,
kwa kuwa na imani katika Mungu, kuwa mwamini Mungu, kumtumainia Mungu,
believing God, trusting in God, obeying the Mosaic laws,
kutii zile sheria za Mose, sheria za Mungu.
the laws of God. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
In the New Testament, in our dispensation, the days of our Lord Jesus Christ.
Katika Agano Jipya, katika majira yetu, siku za Bwana wetu Yesu, sasa Biblia inasema
Now the Bible says that, but now a righteousness from God apart from law has been made known,
kwamba lakini sasa haki itokayo kwa Mungu imethibitishwa pasipo sheria,
to which the law and the prophets testify.
ambayo Torati na manabii wanaishuhudia.
22.
22.
This righteousness from God,
Haki hii itokayo kwa Mungu
it comes through faith in Jesus Christ
hupatikana kwa imani kwa njia ya Yesu Kristo
to all who believe.
kwa wote waaminio.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
In the New Testament, what criteria will be used to judge us?
Katika Agano Jipya, je, ni mbinu gani itatumiwa kutuhukumu?
In the Old Testament, they did not have Jesus.
Katika Agano la Kale hawakuwa na Yesu.
They believed directly in God.
Waliamini moja kwa moja kwa Mungu.
There was no time to tell them, now receive Jesus. Jesus was not there.
Hakukuwa na wakati wa kuwaambia sasa mpokee Yesu. Yesu hakuweko.
He had not been brought.
Hakuwa bado ameletwa.
He existed in the heavens at the Son.
Alipatikana tu katika kuwepo kwa mwana. Samahani.
He was existing in heaven as a son,
Alikuwa wakati huo mbinguni kama mwana,
but not yet on earth.
lakini hakuwa bado duniani.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
When we come to the New Testament,
Tunapokuja katika Agano Jipya,
now Jesus is introduced
Sasa Yesu anatambulishwa
in the equation of righteousness.
katika mfumo wa uhaki, na Paulo anasema
And Paul says that we are now counted righteous
kwamba sasa tumehesabiwa wenye haki
through faith in Jesus Christ.
kupitia imani katika Yesu Kristo.
Which means in our days, you cannot obtain righteousness without having Jesus.
Inamaanisha katika siku zetu hauwezi ukapata uhaki bila ya kuwa na Yesu.
Without receiving Jesus, you cannot obtain righteousness.
Bila ya kumpokea Yesu hauwezi ukapata uhaki.
And he says, there is no difference.
Na anasema hakuna utofauti.
23.
22,
For all have sinned and fall short of the glory of God.
23, kwa kuwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
And verse number 24.
Na mstari wa 24,
And are justified freely
wamehesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi
by his grace through the redemption that came by Christ Jesus.
uliokuja katika Kristo Yesu.
So in our days, you obtain righteousness by having faith, by believing, by trusting in Jesus Christ.
Hivyo katika siku zetu unapata tu haki kwa kuwa na imani, kwa kuamini, kwa kutumaini katika Yesu Kristo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You'll say, yes, I have faith in God. That's okay.
Utasema ndio, niko na imani kwa Mungu, hiyo ni sawa.
Have you found a group of Christians who they, in fact, they're not Christians. They're just saying they're also God's people and they have God, but they remove Jesus from the equation.
Je, umewahi pata kikundi cha watu ambao wanasema ndio wako na Mungu, lakini wanaondoa Yesu katika ile kanuni zao?
They'll talk about God,
Wanazungumza kuhusu Mungu, Mungu muumbaji, Mungu hivi na hivi,
God the creator, God did this and this. But when they remove Jesus from the equation,
lakini mara wanapoondoa Yesu kutoka kwenye mchakato wao,
they fall short of the righteousness of God.
wanapungukiwa na uhaki wa Mungu katika siku zetu.
In our days. In the days of the Old Testament, you could directly address, but it was not just any God. It was the God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Katika siku za Agano la Kale ungezungumza na Mungu moja kwa moja, lakini si Mungu tu yoyote, bali alikuwa Mungu Abrahamu, Isaka na Yakobo.
Exodus, I'm not reading it. Don't put it there. Exodus, is it 3:15? The God of Abraham, Isaac, and Jacob, the name that you have to be known with from generation to generation.
Kitabu cha Kutoka 3:15 kwamba Mungu Abrahamu, Isaka na Yakobo, jina ambalo kwalo utajulikana kwalo kutoka vizazi hadi milele.
So in the Old Testament, you'd have that belief, faith, and trust in the God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Hivyo basi katika Agano la Kale kulikuwa na hiyo kuamini, imani na tumaini kupitia Mungu mkuu wa baba Abrahamu, Isaka na Yakobo.
And then obey his laws, and you're counted righteous.
Na kisha unatii sheria zake na unahesabiwa uhaki.
In our days, it is faith, belief, trust in Jesus Christ.
Katika siku zetu ni imani, kuamini, tumaini kwa Yesu Kristo.
Because now Jesus came
Kwa sababu sasa Yesu alikuja
so that when we sin,
ili kwamba tunapotenda dhambi,
when we fall short of righteousness,
tunapopungukiwa na uhaki, tunaweza tukaenda kwake na tupate kuoshwa kwa damu yake, na kupitia damu yake machoni pa Mungu
we can go to him and be cleansed by his blood. And through his blood, in the eyes of God, will be counted righteous.
tutahesabiwa kuwa haki.
In the Old Testament, if they fell short of righteousness,
Katika Agano la Kale, ikiwa walipungukiwa na utukufu wa Mungu, wangetoa dhabihu ya zile fahali, ya zile kondoo, za zile,
they offered sacrifice of bulls, of lambs, of doves, and through the blood of those animals,
na kupitia damu ya hao wanyama
they would now be counted righteous.
sasa watahesabiwa haki.
In our days, if you fall short of the righteousness of God,
Katika siku zetu, ikiwa utapungukiwa na uhaki wa Mungu,
you only get it through Jesus Christ.
utaipata tu kupitia Yesu Kristo.
Have faith in him.
Kuwa na imani naye, kumwamini, damu yake inaosha dhambi zako
Believe in him. His blood washes your sins and you are restored back to righteousness.
na kisha unarejeshwa kwa uhaki.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
What does Revelation 22:4 say?
Je, Ufunuo 22:4 inasema nini?
So you obtain righteousness by Believing in Jesus Christ. A righteousness has now been revealed other than obeying the law. It is a righteousness that is received by having faith in our Lord Jesus Christ.
Uhaki sasa imekwisha thibitishwa, si tu kwa kutii sheria, bali katika kupitia Yesu Kristo, kuamini ndani mwake.
Ebu 21:4. Are you with me?
Je, uko nami? 21:4.
I scribbled it here. Okay, just wait, I will get it.
Ngoja tu nitaipata.
I scribbled it in a hurry. It's like I misshot it. Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So for us, we obtain righteousness by believing, having faith in Jesus Christ. The second way we obtain righteousness
Hivyo sisi tunapata uhaki kupitia kumwamini Yesu Kristo. Njia ya pili ambayo tunapata uhaki
is by doing the acts of righteousness.
ni kwa kufanya matendo ya haki.
Revelation 19,
Ufunuo 19
6 to 8, but specifically 8.
6 hadi 8, lakini hasa 8.
Yeah, after you have faith in Jesus,
Baada ya kuwa na imani kwa Yesu,
then
kisha
you do the acts of righteousness.
unafanya matendo ya haki.
In the Old Testament, after they believed in God of Abraham, Isaac, and Jacob, they obeyed the law.
Katika Agano la Kale, baada ya kuwamwamini Mungu kwa Abrahamu, Isaka na Yakobo, wakatii sheria.
In our days, after having faith in Jesus Christ,
Katika siku zetu, baada ya kuwa na imani kwa Kristo Yesu,
then you do the acts of righteousness.
basi sasa unafanya matendo ya haki.
Then I heard what sounded like a great multitude, like the roar of rushing waters and like loud peals of thunder, shouting, Hallelujah, for our Lord God Almighty reigns.
Kisha nikasikia sauti kama umati mkubwa, kama sauti ya maji mengi yaendayo kasi, na kama ngurumo kubwa ya radi, wakipiga kelele wakisema, Haleluya, kwa maana Bwana Mungu wetu Mwenyezi anatawala.
Okay. Let us rejoice and be glad and give him glory, for the wedding of the Lamb has come, and his bride has made herself ready.
Tufurahie, tushangilie na kumpa utukufu, kwa maana harusi ya mwana kondoo imewadia, na bi harusi wake amejiweka tayari.
8.
8.
Fine linen, bright and clean, was given her to wear. Fine linen stands for the righteous acts of the saints.
Akapewa kitani safi nyeupe inayong'aa ili avae. Hiyo kitani safi inasimamia matendo ya haki ya watakatifu.
So in our days,
Hivyo katika siku zetu
you obtain righteousness by having faith, belief, and trust in Jesus Christ.
unapata uhaki kwa kuwa na imani, tumaini na kisha kuamini katika Kristo Yesu,
And then you do the righteous acts,
na kisha unafanya matendo ya haki
which to us is counted as the fine linen.
ambayo kwetu sisi inahesabiwa kuwa kitani safi.
What are these righteous acts? There are so many in the Bible.
Je, haya matendo ya haki ni yapi? Yako mengi sana kwenye Biblia.
In fact, the whole of the letters of Paul to the churches contain the righteous acts of the saints.
Hata hivyo, zile nyaraka za Paulo kwa makanisa yote ilikuwa inabeba yale matendo ya haki.
All the instructions in the New Testament are actually the righteous acts of the saints.
Maagizo yote katika Agano Jipya hakika yake ni zile matendo ya haki.
But let's pick one like Matthew 25,
Lakini hebu tupate kuibua na kuangazia moja kama vile Mathayo 25
34 to 40.
34 hadi 40.
That's the parable about the sheep and the goat.
Hiyo ni mfano kuhusiana mbuzi na kondoo.
And I'm handling those who will not go through judgment, whom God will tell, go on my right hand side, or the sheep church.
Na ninazungumzia wale ambao Mungu atawaambia enda katika mkono wangu wa kuume, ama lile kanisa la kondoo.
Then the king will say to those on his right, "Come, you who are blessed by my Father,
Ndipo mfalme akawaambia wale walioko upande wake wa kuume, njoni ninyi mliobarikiwa na Baba yangu,
take your inheritance,
chukueni urithi wenu,
the kingdom prepared for you
ufalme ulioandaliwa kwa ajili yenu
since the creation of the world."
tangu kuumbwa kwa ulimwengu.
35.
35.
For I was hungry,
Kwa maana nilikuwa na njaa,
and you gave me something to eat.
nanyi mkanipatia kitu cha kula.
I was thirsty, and you gave me something to drink.
Nilikuwa na kiu, mkaninywesha.
I was a stranger, and you invited me in.
Nilikuwa mgeni, mkanikaribisha.
I needed clothes, and you clothed me.
Nilikuwa uchi, mkanivika.
I was sick, and you looked after me.
Nilikuwa mgonjwa, mkanitunza.
I was in prison,
Nilikuwa katika kifungo, mkaja kunitembelea.
and you came to visit me. Then the righteous will answer.
Ndipo wale wa haki watajibu.
Those are like some of the acts of righteousness that you must do after receiving Jesus or after having faith in Jesus Christ.
Hizo ni baadhi ya matendo ya haki ambazo unapaswa kuzitenda baada ya kumpokea Yesu ama baada ya kuwa tuna imani kwa Yesu.
Then the righteous will answer him,
Ndipo wenye haki watamjibu, Bwana,
"Lord, when did we see you hungry
je, ni lini tulikuona ukiwa na njaa na tukakulisha, ama ukiwa na kiu na tukakupatia kinywaji?
and feed you, or thirsty and give you something to drink?" 38. When did we see you a stranger
38. Je, lini tulikuona ukiwa mgeni
and invite you in, or needing clothes and clothe you?
tukakukaribisha, au ukiwa uchi tukakuvika?
When did we see you sick
Tena ni lini tulikuona ukiwa mgonjwa ama ukiwa kifungoni
or in prison and go to visit you?
na tukakutembelea?
The king will reply,
Naye mfalme atajibu, amin amin nawaambia,
"I tell you the truth. Whatever you did for one of the least of these brothers of mine,
kwa jinsi mlivyomtendea mmoja wao wa hawa ndugu zangu walio wadogo,
you did for me."
mlinitendea mimi.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Sharing your food with the poor,
Kuweza kushiriki chakula chako na maskini, kinywaji chako na maskini,
your drink with the poor, visiting the sick in hospital,
kuwatembelea wagonjwa hospitalini,
visiting those in prison.
kuwatembelea walio kwenye gereza.
Those are but a few of the acts of righteousness
Hizo ni chache tu ya matendo ya haki ambazo lazima uzifanye
that you must do after having faith, trust, and belief in Jesus Christ.
baada ya kuwa na imani, tumaini katika Yesu Kristo.
There are many others. I told you the whole of the New Testament instructions there are acts of righteousness following your belief in Jesus Christ.
Hivyo kama vile nilikwisha waambia, zingine katika Agano Jipya, maagizo pale ni matendo ya haki katika kufuata imani katika Kristo Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Can we just take others a little bit?
Je, tunaweza nakili tu zingine kiasi?
The book of Ephesians,
Kitabu cha Waefeso
chapter number 4,
mlango wa 4
verse number 20,
mstari wa 20.
not 20. Let me begin from 25. I just want to read from 25 to 32.
Tuanzie. Nataka kusoma kuanzia 25 hadi 32.
Actually, it's a long reading. It goes all the way to chapter number 5. Chapter number 5, verse number 21.
Ni kusoma kurefu, inaenda hadi,
But I'll just pick a few.
nitachukua tu chache.
Hallelujah.
Haleluya.
Therefore, each of you must put off falsehood and speak truthfully to his neighbor.
Kwa hiyo kila mmoja wenu avue uongo na kuambiana ukweli mtu na jirani yake.
I told you the book of The letters, the epistles in the New Testament, it's like all of them, they contain acts of righteousness.
Nilikwisha waambieni barua zile nyaraka katika Agano Jipya zote zinadumisha, zinaungamanisha ile matendo ya haki.
They are like giving us the law of God, how you should live after being born again, after receiving Jesus.
Ni kwamba inatupatia sheria ya Mungu vile ambavyo unastahili kuishi baada ya kuokoka, baada ya kumpokea Yesu.
It says, therefore, each of you must put off falsehood and speak truthfully to his neighbor, for we are all members of one body. Imbaya, wachana nayo. I'm chasing time. In your anger, do not sin. Do not let the sun go down while you are still angry. Are you getting those laws? You must live by after receiving Jesus. Speak truthfully to your neighbor.
Je, mnapata hizo sheria?
In your anger, do not sin. Do not let the sun go down while you are still angry. Continue. And do not give the devil a foothold. Continue. Endelea tu, endelea tu. He who has been stealing must steal no longer, but must work, doing something useful with his own hands, that he may have something to share with those in need. Continue. Do not let any unwholesome talk come out of your mouths. Sheria unapewa how to live, eh? How to lead a righteous life. Eh? Do not let any unwholesome talk come out of your mouths, but only what is helpful for building others up according to their needs, that it may benefit those who listen. Continue. And do not grieve the Holy Spirit of God, with whom you were sealed for the day of redemption. Get rid of all bitterness, rage, anger, brawling, and slander, along with every form of malice. Continue to 5. It's still 32. Be kind and compassionate to one another, forgiving each other, just as in Christ God forgave you. Endelea. And we can read and read. Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Let me share with you the secret of what taught me how to live as a Christian. The letters to the churches.
Hebu nikawaambieni siri ambayo ilinifunza kuishi kama Mkristo, zile barua kwa kanisa.
Some of you always just wait. Oh, kuna virtual meeting ya wapi? Sijui youths from Baringo. Wako hapo. Eh? Oh, virtual meeting ya wapi? Nini nini? Wako hapo. They move from one virtual meeting to another. At the end of it, bado ni wale wale wale. You don't have to struggle. I'm not saying don't attend those meetings. Just attend them. Praise the Lord Jesus.
Amen.
But on a personal basis,
Lakini kwa mtu binafsi,
after you receive Jesus, you are born again.
baada ya kumpokea Yesu, umeokoka
And now you start living with him.
na sasa unaanza kuishi naye.
Having even received the Holy Spirit or not yet having received the Holy Spirit.
Labda umepokea Roho Mtakatifu ama bado hujapokea Roho Mtakatifu.
These letters to the churches, they will teach you how to live as a Christian. They will give you the laws, what to do and what not to do.
Hizi barua kwa makanisa itakufunza jinsi ya kuishi katika Yesu. Itakufunza kile cha kufanya na kile ambacho cha kuepuka.
The do's and the don'ts. We really like those ones. Eh? What should I do? What should I not do? What should I do? What? They are here.
Za kufanya na kutofanya zote ziko hapa.
Just be a friend of your Bible.
Kuwa tu rafiki wa Biblia yako.
And through them, when you obey what it's telling you to do and you avoid what it's telling you not to do, you will find yourself in the path of righteousness, walking with Jesus Christ, having received him, obeying him, and having faith in him, believed in him, trusting him, and now you are obeying his laws, this word. You find yourself in the path of righteousness.
Na kupitia hizo nyaraka pale unapata kwamba utakuwa katika njia ya uhaki katika kumwamini Mungu na kuzingatia uhaki.
Even if you choose to go to Colossians, just read those books across.
Hata kama utachagua kwenda kwa Kolosai,
Read them across.
soma hizo vitabu kote kote, visome zote.
They all have instruction.
Zote zina maagizo.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Even if you choose to read Colossians 3,
Hata kama utachagua kusoma Wakolosai 3,
it's giving you, it's saying there the title, Rules for Holy Living.
Inasema pale kama mada ya kwamba zile sheria za kuishi kwa kitakatifu.
It goes down and even teaches the households, even households, how we should live in the households.
Inaendelea mbele kufunza wajamaa katika nyumba vile ambavyo tunastahili kuishi vizuri katika nyumba.
So that's how you obtain righteousness in our days.
Hivyo ndivyo tunavyopata uhaki katika siku zetu.
Believe in Jesus Christ.
Kuamini katika Kristo Yesu, kuwa na imani katika Yesu Kristo,
Have faith in Jesus Christ. And believe in Jesus Christ, having faith in Jesus Christ, it means you be born again.
na kuamini katika Kristo Yesu na kuwa imani na imani katika Kristo Yesu inamaanisha kwamba uokoke.
Because we also have many Christians.
Kwa sababu pia tunao Wakristo wengi
They know Jesus.
wanamjua Yesu,
They acknowledge him as the Son of God.
wanamtambua kama mwana wa Mungu,
But they have refused to receive him as Lord in their lives.
lakini wamekataa kumpokea kama Bwana maishani mwao.
They can tell you about Jesus.
Wanaweza kukuambia kuhusiana na Yesu.
They say, Yesu ninamjua.
Huyu Yesu namjua.
After all, even those who are fighting the healings of the Lord in TV 47, who are they? See, they call themselves Christians.
Hata wale ambao walikuwa wanapingana
And they say, there is no healing.
na wanasema hakuna uponyaji.
God we know.
Mungu tunamjua, Yesu tunamjua,
Jesus we know. But these manifestations of the healing power through his blood, that one we don't know.
lakini huu dhihirisho wa uponyaji kupitia damu ya Yesu, hiyo hatujui.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Having faith in Jesus Christ means being born again, fully born again.
Kuwa na imani katika Yesu Kristo inamaanisha kuzaliwa upya vizuri kabisa,
And that caters for the first criteria of righteousness. Nimewapoteza.
na hiyo inajumuisha ile mbinu ya kwanza ya uhaki.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
I was still handling righteousness.
Nilikuwa bado nashughulikia uhaki
Yeah, as the first criteria that God will use on determining his judgment.
kama mbinu ya kwanza ambayo Mungu atatumia katika kuweza kuamua uhaki wake.
Can I handle the second criteria?
Je, naweza shughulikia mbinu ya pili?
So first criteria, righteousness. It is individual, it is personal. And then we obtain it through faith in Jesus Christ. We receive Jesus Christ and then we live according to the instructions of the Bible. The laws, not Mosaic laws, the Christian laws in the New Testament.
Hivyo katika mbinu ya kwanza tumeona ni uhaki, ni uhaki wa mtu binafsi, si uhaki wa kikundi, na si katika sheria za Mose, bali ni sheria za Kikristo.
Hallelujah. Because the Mosaic laws will tell you a tooth for a tooth, an eye for an eye, revenge. Eh?
Kwa sababu sheria za Mose zitakwambia jino kwa jino na jicho kwa jicho, ile kulipiza kisasi.
You come to the New Testament, the Bible tells you, do not revenge, leave vengeance to the Lord.
Na unapokuja katika Agano Jipya, Biblia inasema kwamba usilipize kisasi, achia Mungu mwenyewe ahukumu.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
But we keep tabs of the 10 Commandments. You remember?
Lakini tunazingatia pia zile amri 10, mnakumbuka?
Yeah. We were told, remind them of the 10 Commandments. They may be assuming. Huh?
Tuliambiwa kwamba wakumbushe zile amri 10, wanaweza kuwa wanazipuuzilia.
Now, the second criteria for judgment
Hivyo kigezo cha pili cha hukumu
is the amount of grace that is given unto each one.
ni kiwango cha neema alichopewa kila mtu.
So you will be judged, first of all, did you receive Jesus
Utahukumiwa kwanza kabisa, je, ulimpokea Yesu
as Lord and Savior?
kama Bwana na Mwokozi?
And have you obeyed the laws of the Lord
Na je, umetii sheria za Bwana
according to the New Testament?
kulingana na Agano Jipya?
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Then the second criteria for which you will be judged is the amount of grace given to you.
Kisha kigezo cha pili ambacho kwacho tutahukumiwa ni ile kiwango cha neema ulichopatiwa.
This thing is personal. It is individual.
Hili jambo ni ya mtu binafsi, ni ya mtu mwenyewe.
How much grace have you received from the Lord?
Ni kiwango kipi cha neema ulichopokea kutoka kwa Mungu?
We know that for us to be saved is by grace.
Tunajua kwamba kwetu sisi kuokolewa ni kwa neema.
So to be born again, first of all, is by grace.
Hivyo kwa kuokoka kwanza kabisa ni kwa neema.
Hallelujah.
Haleluya.
And then after that,
Na kisha baada ya hapo
we have been apportioned grace according to our callings, if I can say.
tumepewa neema kuzingatia neema kama vile nimesema.
Okay. Open Ephesians 4:7,
Fungua kitabu cha Efeso 4:7
where we were.
Mahali tulipokuwa.
For example,
Kwa mfano,
somebody who just got born again in first year
mtu ambaye aliokoka tu katika mwaka wa kwanza
and has been with us here for 1 year, isn't it?
na amekuwa nasi hapa kwa mwaka mmoja, sivyo?
Months.
Miezi fulani.
Hallelujah.
Haleluya.
The same person cannot be judged the same way with somebody who has been seated here for 3.5 years.
Mtu huyo hawezi akahukumiwa kama mtu ambaye ameketi hapa kwa zaidi ya miaka 3.5.
The one who has been here for 1 year
Yule ambaye amekuwa hapa kwa yapata mwaka mmoja
is still learning some things.
bado anajifunza vitu fulani.
Learning some things about God.
Anajifunza vitu fulani kumhusu Mungu.
The one who has been here for 3.5 years,
Yule ambaye amekuwa hapa kwa miaka 3.5, unajua mengi kumhusu Mungu.
you know a lot about God. You know a lot about righteousness.
Unajua mengi kuhusu haki.
You know a lot about your faith in Christ Jesus.
Unajua mengi kuhusiana na imani yako katika Kristo Yesu.
So you cannot compare them.
Hawezi ukalinganisha wawili.
I was telling you the other day, like the thief on the cross.
Nilikuwa nawaambia ni wakati ule mwingine, kama yule mwivi msalabani.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
He's just received Christ that time.
Ndio amempokea tu Yesu wakati huo.
And he just believed and he said, don't you see, this one is innocent. For us, we are crucified for our sins. But this one is innocent. And then he just said, remember me in your kingdom. And he got it. Just like that.
Ndio ameamini tu wakati huo, na anasema kwamba huyu hana hatia, kama vile sisi ambao ni wezi tunasulubishwa kwa sababu ya dhambi zetu, na kisha mara hiyo hiyo akaipata.
You cannot compare, or you could not compare if you were judging at that time.
Hauwezi ukalinganisha, ama haungeweza kulinganisha kama ungekuwa una hukumu wakati huo.
You could not compare the thief at the cross,
Haungeweza kuweza kulinganisha mwizi msalabani,
the grace that the thief at the cross received,
neema ambayo yule mwizi msalabani aliyopokea,
to the grace that, let's say, Judas received.
na ile neema ambayo tuseme Yuda aliipokea.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Judas was with Jesus from the calling.
Judas alikuwa na Yesu kutokea mwito.
When the disciples were called, he was also called.
Wakati wanafunzi wa Yesu waliitwa, pia naye aliitwa.
He walked with Jesus everywhere.
Alitembea na Yesu kila mahali.
He saw miracles that were being performed by Jesus Christ.
Aliona miujiza ambazo zilikuwa zinatendwa na Yesu Kristo.
He was right in his presence.
Alikuwa mwenye haki.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You could not judge the same two people using the same standard of judgment.
Haungeweza kuhukumu watu hao wawili ukitumia kigezo kile kile cha hukumu.
This thief has just met Jesus at the cross.
Huyo mwizi ndio amepatana tu na Yesu kwenye msalaba.
Judas had been with Jesus for 3 years.
Judas amekuwa pamoja na Yesu kwa miaka 3.
Has walked with Jesus for 3 years. You can't judge them using the same.
Ametembea na Yesu kwa miaka 3. Hawezi ukahukumu kwa usawia.
You are judged on the amount of grace that you have received.
Unahukumiwa tu kuzingatia kiwango cha neema ulichopokea.
Ephesians 4:7.
Waefeso 4:7.
But to each one of us,
Lakini kwa kila mmoja wetu
grace has been given
neema tumepewa
as Christ apportioned it.
kwa kadri ya kipimo cha kipawa cha Kristo.
We are not the same.
Hatuko sawia.
We are all the children of God, yeah?
Sisi sote ni watoto wa Mungu.
We are all sons and daughters.
Sisi sote ni wana na binti.
But you find that to each one a different grace is given. To another one, another grace is given. Each one of us, we are apportioned different levels of grace.
Lakini unapata kwa mtu fulani neema kiwango tofauti kinapewa, na kwa mwingine pia kiwango tofauti. Kila mmoja wetu tumepewa neema kwa viwango tofauti tofauti,
And the Lord will use that to judge.
na Bwana atatumia hizo kuhukumu.
I'm continuing.
Ninaendelea.
Let's read this common scripture we know, Titus 2:11 to 12.
Hebu tusome ile andiko la Biblia ambalo tunalijua vyema, Tito 2:11 hadi 12.
It's talking about grace.
Nazungumza kuhusiana na imani.
For the grace of God that brings salvation has appeared to all men,
Neema, kwa maana neema ya Mungu iwaokoa watu wote imefunuliwa,
and it teaches us to say no to ungodliness and worldly passions,
nayo yawafundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia,
and to live self-controlled, upright, and godly lives
ili tupate kuishi maisha ya kiasi ya haki na kumcha Mungu
in this present age.
katika ulimwengu huu wa sasa.
Now, the grace that has been given to all of us,
Sasa neema ambayo imepewa kila mmoja wetu,
that is the grace of salvation. That is common to all of us.
hiyo ni neema ya wokovu, hiyo ni sawia kwetu sote.
The way when you confess your sins, you are forgiven is the same way when I confess my sins, I am forgiven. Yeah?
Vile tunavyokiri na kutubu dhambi zako unasamehewa, njia hiyo hiyo pia mimi ninapotubu pia nasamehewa.
The grace of salvation.
Neema ya wokovu.
The same way when you call on Jesus, he hears you.
Njia hiyo hiyo wakati unapomwitia Yesu anakusikia.
It's the same way when I call on Jesus, he hears me.
Ni njia hiyo hiyo ninapomwitia Yesu ananisikia.
That's a level ground.
Hiyo ni kiwango sawia,
The grace for salvation.
neema ya wokovu.
The one that you will hear a voice telling you that is sin, stop it. It is common to all of us.
Hiyo ambayo utasikia sauti ikikwambia hii ni dhambi, wachana nayo, ni inatoshana kwetu sote.
The grace of being forgiven our sins,
Neema ya kusamehewa dhambi zetu
it is common to all of us.
ni sawia kwa sisi sote.
But I'm talking about this other grace that has been apportioned.
Lakini nazungumza kuhusiana na hii neema ambayo imepatiwa kama ziada.
2 Timothy 1:9.
Timotheo wa pili 1:9.
I'm coming to it. You'll understand it better.
Nitarudi kwayo, mtaelewa vizuri.
Okay. I'm wondering where to start it from. I know it's talking about the Lord. But I wanted to stress on the grace that is given us in Christ Jesus before the beginning of time. That is the common part of the grace. In the grace of God, there is the common part, that which relates to salvation, is common to all of us.
Katika neema ya Mungu kuna ile kiwango sawia kwa kila mmoja wetu.
Access to salvation.
Ile kupatana na wokovu,
Access to God through Jesus Christ.
kumpata Yesu, kumpata Mungu kupitia Yesu Kristo,
That's common to all of us.
ambayo ni sawia, kiwango sawia kwetu sote.
But apart from that, there is this portion of grace that is given to each one according to their calling.
Lakini kando na hiyo kuna ile aina kiwango cha neema ambacho anapatiwa kila mtu kuzingatia, kujalisha ile mwito wao.
For example, as a teacher of the word,
Kwa mfano, kama mwalimu wa neno,
I don't have the same grace as an evangelist.
sina neema ile ile kama mwinjilisti.
And pastor also does not have the same grace as a teacher.
Mchungaji pia hana neema ile ile kama mwalimu.
And all of us do not have the same grace as the prophets.
Na sisi sote hatuna neema ile ile kama manabii.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
As the prophets.
Kama manabii.
Okay, let me read on.
Hebu nisome kuendelea
To make it clearer, the book of Luke,
ili kuifanya wazi, wazi kabisa. Kitabu cha Luka mlango wa 12 mstari wa 41
chapter number 12, verse number 41 to 48.
hadi 48.
It's talking about the faithful servant.
Inazungumza kuhusiana na mtumishi mwaminifu.
Jesus was talking to them about the servant, faithful servant, who when the master comes, finds him doing the right thing he was left to do.
Yesu alikuwa anawaambia kuhusiana na mtumishi mwaminifu ambaye Yesu atampata akifanya, Bwana atampata akifanya ile kazi ambayo aliachiwa.
But from verse number 41, Peter asked,
Kuanzia mstari wa 41, Petro akauliza,
Lord, are you telling this parable to us or to everyone?
Bwana, mfano huu unatuambia sisi peke yetu au watu wote?
The Lord answered,
Yesu akamjibu,
Who then is the faithful and wise manager
ni yupi basi wakili mwaminifu
whom the master puts in charge of his servants to give them their food
ambaye bwana wake atamfanya msimamizi juu ya nyumba yake na kuwapa watumishi wake
allowance at the proper time?
chakula wakati unaofaa?
It will be good for that servant
Itakuwa ni furaha kwa huyo mtumishi
whom the master finds doing so when he returns.
ambaye bwana wake anampata akifanya vivyo hivyo atakaporudi.
I tell you the truth, he will put him in charge of all his possessions.
Amin, amin nawaambia, atampa mamlaka juu ya vyote alivyo navyo.
But suppose the servant says to himself,
Lakini ikiwa yule mtumishi atawaza moyoni mwake,
my master is taking a long time in coming,
bwana wangu anakawia kurudi,
and he then begins to beat men servants
akaanza kuwapiga wale watumishi wa kiume wenzake na wale wa kike, na kula na kunywa na kulewa,
and maid servants, and to eat and drink and get drunk. The master of that servant will come on a day when he does not expect him,
bwana wake wa yule mtumishi atakuja katika siku na saa asiyotarajia,
and at an hour he's not aware of.
na lisaa ambalo asilolijua.
He will cut him to pieces
Huyo bwana wake atamkata vipande vipande
and assign him a place with the unbelievers.
na kumweka fungu lake pamoja na wale wasioamini.
My target is there. That servant who knows his master's will
Lengo langu sasa, yule mtumishi anayefahamu vyema mapenzi ya bwana wake
and does not get ready
na asijiandae
or does not do what his master wants will be beaten with many blows.
wala kufanya apendavyo bwana wake, atapigwa kwa mapigo mengi.
But the one who does not know
Lakini yeyote ambaye hajui
and does things deserving punishment
naye akafanya yale yanayostahili kupigwa,
will be beaten with few blows.
atapigwa kidogo.
From everyone who has been given much,
Yeyote aliyepewa vitu vingi
much will be demanded.
atadaiwa vingi,
And from the one who has been entrusted with much,
na yeyote aliyekabidhiwa vingi
much more will be asked.
kwake vitatakika.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
According to the grace apportioned us,
Kuzingatia na ni kiwango cha neema tulichopewa.
there are some of us that God has entrusted with more.
Kuna wale wetu ambao Mungu amewatumaini na mingi.
You will be judged according to the much that God has entrusted you with.
Utahukumiwa tu kuzingatia yale mengi ambayo Mungu amekutumaini nayo.
There are some of us who you find at this stage, they are still in some sins, but it's because they don't know.
Kuna wale wetu ambao katika kiwango hiki bado angali katika dhambi, lakini ni kwa sababu hawajui,
It's because they are still ignorant about it,
bado hawana ufahamu kwa ajili yaye kuhusiana na dhambi ambazo wanajiingiza kwazo.
of the sins they are involved in. Theirs will be different.
Yao itakuwa tofauti,
But for you who know the truth,
lakini kwako wewe ambao unajua ukweli, hicho ndicho nilichokuwa nawaambia Jumapili iliyopita.
that's what I was telling you last Sunday. For you who know the truth, and you have been taught much, you have been discipled much,
Wewe ambao unajua ukweli na umefunzwa mingi, umeweza kupatiwa mengi,
much grace has been apportioned to you,
neema mingi imepewa kwako,
there will be a higher judgment for you.
kutakuwa na hukumu ya juu sana kwako wewe.
For example, we who are the nation of Kenya,
Kwa mfano, sisi taifa la Kenya,
we Kenyans, huh?
sisi wa Kenya, Bwana asifiwe,
Praise the Lord. In terms of the end time revival,
kwa minajili ya uvuvio wa nyakati za mwisho tumepokea mengi,
we have received much. Much grace has been given unto us.
neema mengi tumepewa sisi.
We have been with the mightiest prophets
Tumekuwa na manabii wakuu
since the days of repentance in sackcloth
tangia nyakati za toba katika mavazi ya gunia
until when revival started
hadi wakati uvuvio ulipoanza
and the healing revival came in.
na uvuvio wa uponyaji ukakuja.
And right now, in every village of Kenya, there is at least one person who has been healed.
Sasa hivi katika kila kijiji cha Kenya kuna angaa mtu mmoja ambaye ameponywa.
When it comes to judgment,
Wakati inapofikiria hukumu,
we who are Kenyans will not be judged the same level as Japan.
sisi ambao ni wa Kenya hatutahukumiwa kiwango sawia kama Japani.
They just received the mightiest prophets the other day.
Wamepokea tu manabii wa Bwana siku ile nyingine,
And in their nation, revival is still minimal.
na katika taifa lao uvuvio bado ingali chini kiasi.
Only 1% we are told are Christians.
Ni 1% tu pekee tunaambiwa ndio Kristo.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So can we be put on the same scale with Japan, Kenya here and Japan here?
Sasa je tunaweza wekwa katika mizani moja?
And balance?
Japani iko hapa na Kenya iko hapa na taifa zingine?
No, our judgment will be harsher.
Hapana, ile hukumu yetu itakuwa ya makali kabisa.
Our judgment will be more cruel
Hukumu yetu itakuwa katili mno,
because we have known The truth.
Kwa sababu tumekwisha jua ukweli.
Much grace, the grace of revival has been given to us.
Neema mingi, neema ya uvuvio tumepewa sisi.
We know we can repent in sackcloth.
Tunajua tunaweza tubu katika mavazi ya gunia.
We even have access to the mightiest prophets. You can write a message, you can write an email, you can write prayer request. Sincerely, we have been discipled over and over and taught over and over the secrets of the kingdom of God.
Hata tunaweza tukapatana na manabii wa Bwana. Unaweza andika barua pepe, unaweza andika ujumbe wa rafa. Tumefunzwa zaidi siri kuhusiana na ufalme wa Mungu.
Much grace has been given to us.
Neema mingi tumepewa sisi.
That's why I was telling you last Sunday.
Na ndio sababu nilikuwa naambia ni Jumapili iliyopita.
Do not see somebody doing something and then you start to copy.
Usione mtu akifanya jambo fulani na kisha unaanza tena we kuiga.
Maybe to them they still don't have a revelation of what they are doing.
Huenda kwa wao bado hawajapata ufunuo kuhusiana na kila wanachotenda.
I was telling like my sisters,
Nilikuwa nasema kwa niaba ya wale dada zangu,
you have been in many sisters' meetings.
mmekuwa katika mikutano tofauti tofauti ya kina dada.
A lot has been discussed concerning our dressing, concerning how we carry out ourselves.
Mengi yamejadiliwa kuhusiana na mavalio yetu, kuhusisha vile tunajiendeleza,
And then a new believer joins you.
na kisha muumini anaungana nanyi,
And that new believer may be still not up to date where you are.
na kisha huyo muumini wa mara ya kwanza bado hajajua hadi sasa hivi mahali mliko,
And then you see us just accommodating them,
na kisha mnatuona tu kwamba tunawafadhili, tunawapokea kuhusiana pia na ndugu zetu pia.
including our brothers. You see the way we are accommodating them.
Unaona vile tunavyowapokea kwa furaha.
And then you start saying, si unaona overseer hata mkemei.
Kisha unasema hata mwangalizi amkemei.
Unaona? Wacha tu tunyoe punk, si ndio? Si unaona overseer hata mkemei, anamuona tu. And then you also, so unaona mama na hata mama na mhug, woye amemwagia mpaka mafuta on braided hair. Naenda kushuka. We have different levels of grace, exposure.
Tuna viwango tofauti
The way we have been exposed to the Word of God,
vile ambavyo tumewekwa wazi kwa neno la Mungu kuhusiana na Mungu wetu.
our relationship with God. So our judgment will be based on that. Apart from the common standard of righteousness, grace through Jesus Christ, salvation through Jesus Christ, our other judgment will be based on how much you have been exposed to the Word of God, how much you have been exposed to revival, how much you have been exposed to this end-time revival, how much grace has been apportioned you.
Hivyo hukumu yetu itazingatia ni neema ipi ambayo umepatiwa, ni kiwango kipi cha wokovu ulioupokea na neema.
Read specifically verse number 47 and 48.
Soma hasa kabisa mstari wa 47 na 48.
Can we go back to it?
Je, tunaweza rudi kwayo?
It says, that servant who knows his master's will
Inasema, yule mtumishi anayefahamu vyema mapenzi ya bwana wake
and does not get ready
na asijiandae
or does not do what his master wants
wala kufanya kama apendavyo bwana wake,
will be beaten with many blows.
atapigwa kwa mapigo mengi.
Wewe umejua ukweli. You have received much grace.
Umepokea neema mingi.
Some of us are beneficiaries of the healings of God.
Wengine wetu tumekuwa wanufaha katika uponyaji wa Mungu.
What don't you know?
Je, ni kipi ambacho haujui?
Some of us have had personal encounters even with the mightiest prophets of God.
Wengine wetu hata tumepatana moja kwa moja na manabii wakuu zaidi wa Bwana.
Some of us have had personal visitations by God himself.
Wengine wetu tumepata mitembeleo ya na Mungu mwenyewe.
He appeared to you
Alijitokeza kwako katika chumba chako kwa sauti, kwa mtu binafsi.
in your room, by voice, in person. He appeared to you. He even gave you instructions how you should walk
Alijiwasilisha kwako, hata akakupatia maagizo vile unapaswa kutembea ama vile unapaswa kuishi,
or how you should live. And then you go ahead and do otherwise.
kisha unaendelea mbele na kufanya kinyume.
Expect a harsher judgment.
Tarajia hukumu yenye makali zaidi.
Verse 48.
Mstari wa 48
It's showing you a little leniency for those who did not know.
inaonyesha ile uafadhali wa wale ambao hawakujua.
But the one who does not know
Lakini yule ambaye hakujua,
and does things deserving punishment. You see, they don't know, so they are doing things that are sinful. They are worth being punished, but they don't know.
hivyo hawajui, lakini wanafanya mambo ambayo yanastahili kuweza kuadhibiwa, lakini hawajui.
Will be beaten with few blows.
Atapigwa katika kupigwa kidogo, Bado watahukumiwa, lakini katika kiwango cha chini.
They'll still be judged. but at a lesser level. From everyone who has been given much,
Yeyote aliyepewa vitu vingi,
much will be demanded.
mingi itadaiwa.
And from the one who has been entrusted with much,
Na yeyote aliyekabidhiwa vingi,
much more will be asked.
kwake vitatakiwa vingi.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
You as an individual, how much has God entrusted you with?
Wewe kama mtu binafsi, je, ni zaidi gani Mungu amekutumainia navyo?
Even though we are all Kenyans, we have benefited a lot from the mightiest prophet.
Hata kama sisi sote ni Wakenya, tumenufaika sana kutoka kwa manabii wakuu wa Bwana.
But let's now come back to individual.
Lakini sasa hebu tuje kwa watu binafsi.
Individually, how much has been given to you?
Mtu binafsi, je, ni zaidi gani mingi umepewa?
That level of grace that has been given to you, that is what will be used to judge you.
Hicho kiwango cha neema ulichopatiwa ndicho kitakachotumiwa kukuhukumu wewe.
So on the day of the rapture, some of us will be like, hata nani ameenda? Huyu mwenye ameingia tu hapa juzi ameenda. Aki, huyu si nilimuona tu juzi akitembea na kijana, ameenda. So some of us will be like that.
Wengine wetu tutakuwa namna hiyo.
No wonder the mightiest prophet tells us we will be shocked.
Na ndio sababu manabii wa Bwana wanatuambia kwamba tutashangazwa.
The people you thought you were more righteous than, you will find they have gone.
Watu ambao ulifikiria kwamba wewe ni mwenye haki kuliko, utapata kwamba wamenyakuliwa.
And you will be asking, what criteria? Actually, they even told us, what criteria did God use? Some of us will be asking, what criteria? I was born again. I was in the church. I was a bishop. I was an overseer. I was a pastor. I was this. I was a worshiper. People will be saying their things. Na unaona mtu mwenye hata hukufikiria amefanya nini? Ameenda. It is personal.
Ni ya mtu binafsi.
Yours is to find out how much grace have you been given.
Wewe ni kutafuta tu kujua, je, ni kiwango kipi cha neema umepewa?
For me, whom the Lord saved me at 14 years,
Kwangu mimi ambaye Mungu aliniokoa katika umri wa miaka 14,
when I was just beginning now to be a youth,
wakati ndio nilikuwa naanza tu kuwa kijana,
I had not started having those sensations of youth.
sikuwa nimeanza kuwa na hizo tamanio za vijana.
I was telling another sister, I will have no excuse.
Nilikuwa namwambia binti mwingine kwamba sitakuwa na kijisababu chochote.
I will have no excuse before God.
Sitakuwa na kijisababu chochote mbele za Bwana.
I can't remember what we were discussing about with that mama.
Siwezi nikakumbuka vyema tulichokuwa tukijadili na huyo mama.
Oh, she was telling me that she had a child before marriage.
Alikuwa ananiambia kwamba alipata mtoto kabla ya ndoa,
And the husband accepted her with the child.
na mume wake akamkubali na mtoto,
And then now she's raised them up and people don't know.
na sasa amemkuza na watu hawajui.
And then as we were discussing, so I was telling her, it's not that you were sinful. She felt like she was sinful because she had that.
Na tulipokuwa tukijadili, alihisi kana kwamba yeye ni mwenye dhambi. Nikamwambia hapana, si eti kwamba ulikuwa mwenye dhambi.
So I told her, God will not judge it that way.
Nikamwambia kwamba Mungu hata hukumu namna hiyo.
You came to receive salvation after you were already in marriage.
Wewe ulikuja kupokea wokovu baada tayari uko katika ndoa.
It is different for me.
Ni tofauti nami.
For me, I will be judged from when I was 14 years old.
Kwangu mimi nitahukumiwa wakati nilipokuwa chini katika umri wa miaka 14.
So I was telling her, I had no excuse for falling in sexual sin.
Hivyo nilikuwa namwambia sikukuwa na kijisababu chochote cha kuanguka katika dhambi ya usherati.
I had no excuse in getting a baby out of wedlock
Sina ile kijisababu chochote cha kupata mtoto nje ya ndoa,
because I already knew the truth.
kwa sababu tayari nilikuwa nimejua ukweli.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So for me who have walked with Christ since 14 years,
Hivyo kwangu mimi ambaye nimetembea na Kristo kwa tangia umri wa miaka 14,
you can't expect me to be exposed to the same judgment
huwezi tarajia kwamba niwe katika hukumu hiyo sawia
to somebody who just knew Christ 5 years ago.
na mtu ambaye amemjua tu Kristo miaka 5 iliyopita.
I mean, I have walked with Christ for many years.
Namaanisha kwamba nimetembea na Kristo kwa miaka mingi.
This one has just walked. Maybe in their walk, they have still not yet had as much as encounter as I have.
Hawa ndio wameokoka tu hivi majuzi, labda katika ile kukumbana kwao katika masuala ya wokovu hawajakumbana na mengi zaidi kama vile nimekumbana nayo mimi.
So according to the grace apportioned you,
Basi kuzingatia kiwango cha neema ulichopewa, utahukumiwa.
you will be judged. Amen.
Amina.
Romans 12.
Warumi 12 6 hadi 8.
6 to 8. And you know, when you walk with God, God gives you certain personal instructions.
Unajua, unapotembea na Mungu, Mungu anakupatia maagizo fulani yako kama mtu binafsi.
As you walk with God.
Unapotembea na Mungu.
Walking with God is not easy.
Kutembea na Mungu si rahisi.
It is not easy.
Si rahisi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I remember when I'd just been widowed.
Ninakumbuka wakati ndio nilikuwa tu nimeweza kukua katika ujane.
And I was asking God, how shall I live?
Na nilikuwa namuuliza Mungu, je, nitaishi namna gani?
How shall I live going forward?
Nitaishi namna gani kuendelea mbele?
And then the Lord showed me how I will live.
Kisha Mungu akanionyesha vile nitaishi.
And then he also gave me a scripture
Kisha akanipatia andiko
in the book of Leviticus. Is it in Deuteronomy or Leviticus? Talking about the priest, rules for the priest,
la Biblia ambalo linazungumza kuhusiana na sheria, kanuni za kuhani,
where it instructs the priest that the priest's children shall not be of mixed seed.
wakati anaagiza kwamba watoto wa makuhani hawastahili kuwa watoto ambao wako na mbegu tofauti tofauti.
Hii ni kubwa. Mama Enoch ndiye atanielewa na overseer hapa na nyinyi hamtanielewa. Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So when giving me the instruction was there that I shall not have a mixed seed, rules according to the priest.
Kuzingatia zile kanuni za kibiblia, aliponipatia maagizo ilikuwa kwamba nisiwe na ile mbegu tofauti tofauti.
Ati ukiingia kwa nyumba yangu, hawa watoto baba yao ni huyu. Huyu baba yake ni huyu. Huyu baba yake ni huyu. That was instruction for me, not for everyone.
Hiyo ilikuwa maagizo kwangu mimi.
Eh? Why? Because me, I was born again when I was young.
Kwa nini? Kwa sababu mimi niliokoka nilipokuwa mchanga zaidi.
Sasa upate hawa baba mwingine, upate mwingine baba mwingine, tena upate labda mwingine baba mwingine, ama hawa baba mwingine, mwingine anawafuata baba mwingine. Ndio maana nakufa tu na hao wawili. I was instructed, I cannot mix the seed.
Niliagizwa siwezi nikachanganya mbegu.
Huwezi ingia kwa nyumba yangu upate watoto wa mbegu, another father, some from another father. That is a personal instruction. It's not for you all, okay?
Hiyo ni maagizo yangu mwenyewe, si yenu nyote.
Hallelujah.
Haleluya.
So as you walk with God,
Hivyo mnapotembea na Mungu,
He gives you more personal instructions. So then you cannot do something because somebody else is doing.
anakupatia maagizo wewe mtu binafsi. Hivyo basi huwezi ukafanya kitu kwa sababu mtu mwingine yule anafanya.
Our senior DAB usually tells us God instructed him never to eat at a funeral. So whichever funeral we go, he doesn't eat. But some of us, we go, okay. Some of us have also followed, they just follow. That was his instruction. But one day we find ourselves, we have gone to a funeral. The dead is our own. The family is our own. Si tulipika tukakula. It is a brother in the Lord who has died. His wife and children who are left are with us in the altar. Ni wetu. Hakuna kitamaduni watatufanyia na chakula. Ni sisi wenyewe tumechanga pesa, sisi wenyewe tumepika, sisi wenyewe ndio tunakula. So at that point, brethren were divided. Mi nikawauliza, how did God talk to you? Nikamwambia nipeni ugali na kuku. Nikakula na nikakunywa soda. And I did not feel condemned or sinful. Praise the Lord. But we were with our senior and he did not eat. Hakukula, yeye hakukula. Alikaa tu na sisi kwa meza meza. Kuleni, kuleni, hayakuli. But that was his instruction. I don't know under what circumstance he was given that, isn't it? You also don't know under what circumstance I was told not to have mixed seed. So usijikute maybe you already had a child out of wedlock now. Unashindwa, sasa nitaolewa. Si nitapata watoto wengine juu ya huyu. Si nitakuwa na mbegu mbili ama tatu kwa nyumba yangu. Hiyo si yako, hiyo ni ya? Yes. So live your own personal walk with God.
Hivyo basi ishi mtembeo wako wa kibinafsi na Mungu wako.
All right.
Vyema.
We have different gifts according to the grace given us. What I want you to note here is the grace given us.
Kila ambacho nataka mpate kuangazia hapo ni neema tuliyopewa.
If a man's gift is prophesying,
Ikiwa ile zawadi ya mtu ni kutoa unabii,
let him use it in proportion to his faith.
wacha aitumie kadri ya imani yake.
For example, I'm a teacher of the word.
Kwa mfano mimi ni mwalimu wa neno.
Somebody else can also be a teacher of the word.
Mtu mwingine anaweza kuwa pia ni mwalimu wa neno.
Me, I can teach, if I stretch 3 hours after that, sasa siwezi enda.
Mimi naweza fundisha masaa 3, baada ya hapo siwezi nikaendelea.
The mightiest prophet does it for 6 hours. You see that grace? Then you find somebody who can't do it even for 1 hour. And some, wewe una 3 hours, 2 hours. Mimi hata 1 hour maneno imeisha. Hata nikiprepare namna gani, 30 minutes tosha. Hiyo ndio neema kunayo ya 30 minutes. So if I've been given the grace to do it for 3 hours and I have the opportunity to teach the children of God, and then I cannot do it. Ninacheza cheza tu, nafanya tu kijuujuu, kijuujuu, 20 minutes. Nishamaliza. Let's now be born again. 20 minutes tushamaliza. I will be judged based on that. I did not utilize my gift according to the grace given me. Let's read on.
Hebu tusome kuendelea.
Aha, 7.
7.
We are reading to 8.
Tunasoma hadi 8.
7. If it is serving, let him serve. If it is teaching, let him teach. 8.
Kama ni kuhudumu, wacha ahudumu, mwenye kufundisha na afundishe.
If it is encouraging, let him encourage. If it is contributing to the needs of others, let him give generously. If it is leadership, let him govern diligently. If it is showing mercy, let him do cheerfully. The bottom line is according to the grace given you.
Kigezo ama jambo la kuangazia ni kuzingatia ile neema uliopewa.
I'm finishing. Wenye wanagonga vichwa, wanagawa mashamba, I'm finishing. Kenya imejaa hata sijui unagawa shamba gani. 1 Peter 4.
Petro wa kwanza 4.
1 Peter 4, 10 to 11.
Petro wa kwanza 4, 10 hadi 11.
The Bible says,
Biblia inasema
each one should use whatever gift he has received to serve others,
kila mmoja na atumie kipawa chochote alichopewa kuwahudumia wengine
faithfully administering God's grace in its various forms.
kama mawakili waaminifu wa neema mbalimbali za Mungu.
If anyone speaks,
Yeyote asemaye
he should do it as one speaking the very words of God.
hana budi kusema kama mtu asemavyo maneno ya Mungu mwenyewe.
If anyone serves, he should do it with the strength God provides,
Yeyote ahudumuye hana budi kuhudumu kwa nguvu zile anapewa na Mungu,
so that in all things God may be praised through Jesus Christ.
ili Mungu apate kutukuzwa katika mambo yote kwa njia ya Yesu Kristo.
To him be glory and the power forever and ever. Amen.
Utukufu na uweza uwe naye milele na milele. Amen.
According to the grace given you.
Kulingana na neema uliopewa.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So all of us, we have different levels of grace.
Hivyo sisi sote tuna viwango tofauti vya neema.
We may be having the same gift,
Tunaweza kuwa na karama sawia,
but different levels of grace. Basically, we are not the same.
lakini viwango tofauti vya neema kihalisia hatuko sawa sawia.
Each of us is unique.
Kila mmoja wetu ako na tabia fulani tofauti.
Even in the way we relate
Hata vile ambavyo tunawasiliana,
with our God. It's the same God, it's the same Father.
vile tunawasiliana na Mungu wetu ni Baba yule mmoja, Mungu yule mmoja.
But you find the way I relate and the way you relate, it's all different.
Lakini unapata vile nawasiliana naye na vile ambavyo unawasiliana naye ni tofauti zaidi.
It's all according to the grace given us.
Yote ni kuzingatia tu ile neema ambayo tumepewa.
So on the same basis of grace, we will be judged.
Hivyo kwa viwango hivyo hivyo tofauti vya neema ndivyo tutakavyohukumiwa.
It will be like the parable of talents.
Itakuwa kama mfano wa talanta.
You were given 5.
Ulipewa 5,
Grace worth 5 talents.
neema ambayo inastahili talanta 5.
Bring to book.
Unaileta kwenye sasa usajili.
What did you do?
Je, ulifanyia nini?
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
If you are found to have done less,
Unapatikana kwamba ulifanya kiasi kuzingatia na neema ambayo ulipewa, hukumu.
according to the grace given you, judgment. Hallelujah.
Haleluya.
Another one was given 2.
Mwingine alipewa 2.
Now come and account for 2.
Sasa kuja utolee hesabu hizo 2.
That is the grace you received.
Hiyo ndio neema uliyopokea.
How did you use it?
Je, uliitumiaje?
If you have done above If you meet expectations according to CBE or exceed expectations,
Ikiwa ulipata ile vigezo vya vipimo ambavyo vinahitajika,
then you have no judgment. There you pass.
basi hauna hukumu hapo, umepita.
There are those of us who were worse off. They received grace and they did nothing with the grace, like the man with one talent.
Na wale ambao ni wabaya zaidi, wale ambao walipokea neema na hawakufanyia chochote, kama vile yule mtu mwenye talanta moja.
That one, the Bible says, will be thrown out where there is weeping and gnashing of teeth. Eh?
Huyo Biblia inasema atatupwa nje mahali kuna kulia na kusaga meno.
Amen.
Amen.
So I end there for today.
Hivyo wanamalizia hapo kwa leo.
Naona mnalalalala sana siku hizi nikifunza. I think I'll bring you an evangelist. Eh?
Nafikiria itabidi niwaletee mwinjilisti.
I should put an interlude of an evangelist. Sasa mnaelewa worshipers interlude. Interlude yangu ni evangelist. Wanalalalala sana. Wamezoea sauti yangu ni kama ninawaimbia tu lullaby, lullaby. Eh? Ninaanza tu kufunza hivi, unaona mwingine ashaanza. And I'm just starting. And see, I've used an interpreter for about 2 hours. That means I have only taught for 1 hour. I told you if I stretch single